Mganga kuna dawa amenipa, na hiyo dawa namna ya kuitumia. Leo utalala uchi wa mnyama, utafute katakundu ya red uichukue, hakikisha unaichukua hiyo katakundu unaivaa baada ya kuamka ukiwa uchi wa mnyama. Hiyo katakundu utaivua baadaye, kabla huyu mwenzako huyu hajaamka, mpitishe kwa uso ng'aa, yani kama unamfuta jasho kwa usingizi. Na baada ya hapo mtapanda ndege, mtakuja. Mimi nimeshatoka kwa mganga, nimeshafanya mambo yangu hapa na pale, nitakusalim nikija tu, wewe usinisalimie, nitakuja nifanye wao, nimsalimie kwanza Janabi. Sasa wewe usini wao, wewe utanipa mkono kwa sababu ndo masharti ya mganga. Nikubai majirani, jicho la kumaanina likaanza kufanya kazi. Nilikuwepo kimbi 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 kimbi, paracha cha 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 ja ndege wa Mombasa, tukafika kidogo kidogo, Cindy joto Mombasa, joto Mombasa. Nikaambia tulia, hakuna cha joto hapa, kilichokuleta lazima ukitimize. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Wewe unasema wewe unaangalia mambo ya wenzako, lakini hujiangalie. Subiri hapo hapo. Amali akaja majirani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aka kwenye inbox ya Amali Sonko akachukua simu yake ya bei mbaya akapiga, Amali, Amali, nataka kuja Mombasa, lakini utanisaidia. Maongezi yao yakaanzia hapo. Cindy inasemekana alimweleza Amali kwamba mambo ya Nyakwar Janeko na aitwaye Jennifer yamefanikiwa, Wakawaka imefanya kazi. Kimbiki Amali akajipigia makofi kwa inbox akasema, nilikuambia Cindy, nilikuambia kila kitu itakuwa sawa, niamini mimi, mimi ndo kiboko yao. Cindy akasema sawa. Kidogo kidogo, Cindy akatuma voice note akijikanyaga. Hapo alikuwa anawashwa kama anajikuna, anajikuna, ina unajua namna anavyojikunaga huku upande upande, akisema Amali na kuogopa, ujue utakuja kunianika, utakuja kunianika, na mimi nilikuwa nikikuamini, haki nionee huruma mimi. Amali akakuwa akamwambia usijali Cindy, mimi ndo dawa yao, mimi ndo kila kitu, usijali, sitowahi kukuanika. Nitakupa sukari na asali. Kiujumla wewe nitakupa mpaka uambasada wa kuuza mafuta yangu ya kujipaka, ndio uone kwamba wewe siwezi kukuanika. Majirani, Cindy akaanza kufunguka, moto uliwaka, niongeze vitamini. Hapo hapo Cindy huyu mmoja huyu akaanza story na Amali. Sasa unajua mimi nimezaliwa na nyota, nyota original, original for the sky. Nikasema ah, the sky tena. King of the skies alishakufa. Hii the sky ni nani? Anazungumzia nini? Mimi nachotaka unikamatie watu wangu wa Amerika uwatie kwenye gunia. Nikajuza wa Amerika watu gani? Sikuelewa mpaka sasa, nafuatilia nijue ni watu gani. Na akasema hiyo yote sio shida, kinachonisumbua zaidi nataka huu mwanaume wangu asitoroke, aitwaye Janabi. Akikohoa akohoe kwenye makwapa yangu, akinyamba anyambe hapa, asiwahi niacha kwenye maisha. Na hivi tunapanga kwenda kwao kutembea na kuomba uweze kumshika, ushike wazazi wa Janabi wote uwaingize kwenye sufuria ng'a, alafu ufunike, wanipende wanikubali. Huyo aitwaye na Amali Sonko ndiyo Tawile, Tawile ndiyo Cindy. Cindy usijali Cindy, kila kitu itakuwa sawa. Mimi ndo Amali, kiboko yao, kiboko ya wachawi, kiboko ya wanyonge. Si unamwona Jennifer Wakawaka, mambo yake ni meupe kama pamba. Si unamwona Nyakwara? Cindy wao kuna mzidi Nyakwara, lakini Nyakwara sasa hivi ana mabiashara, ni nyota huyo. Ni Amali akimweleza Cindy, Cindy akisikia hivyo anapagawa, anasema Mungu nipande ki...
Nipande kesho, nipande ndege ya alfajiri. Hapo hapo Cindy aliposikia alivyoambia maneno hayo Amal, Amal akamwambia hivi, sasa itabidi ujiandae na pesa ya kutosha. Cindy akamwambia kuhusu mambo ya pesa usiwe na wasiwasi. Mimi ni madamu hari ya bwana, usiwe na wasiwasi, nitakulipa vizuri sana. I will pay you proper, proper, very proper. Bagamenias, maana yake ni zaidi na zaidi Pro Max. Amal Sonko naye, hey, huyu naye nitamkomesha huyu, ananijua ananisikia. Huyu ananijua huyu, huyu ni Amali huyo sasa. Hivi Usinde ananijua vizuri huyu. Hey, unafikiri hata hiyo nyota mimi siitaki, nitakukomesha. Kama kweli mimi nataka nikusaidie, kwani sijisaidie kwanza mimi nikusaidie wewe? Hiyo ilikuwa ni kimoyomoyo. Amali akizungumza kimoyomoyo akimwambia Cindy. Cindy akamwambia hivi, sasa nikuje na gari yangu au utakuwa ukinizungusha Mombasa? Kwa sababu unajua wewe ndo unajua kila mahali. He? Amali akamwambia a, usijali Cindy, usijali. Nina gari yangu nitakuzungusha every single where. Akasema single, nikamwambia hapana. Hapo napo umeharibu kizungu. Single where where. Nitakupeleka around around, nikasema around hiyo ni ya ukweli. Kulikuwa ni kubaya. Cindy alfajiri na mapema akapigiwa simu na Amali siku ya kupanda ndege. Amali akamwambia Cindy, sasa basi nimetoka kwa mganga, kuna dawa amenipa, na hiyo dawa namna ya kuitumia. Leo utalala uchi wa mnyama, utafute katakundu ya red uichukue, hakikisha unaichukua hiyo katakundu unaivaa baada ya kuamka ukiwa uchi wa mnyama. Hiyo katakundu utaivua baadaye, kabla huyu mwenzako huyu hajaamka, mpitishe kwa uso ng'aa, yani kama unamfuta jasho kwa usingizi. Na baada ya hapo mtapanda ndege, mtakuja. Mimi nimeshatoka kwa mganga, nimeshafanya mambo yangu hapa na pale, nitakusalimia nikija tu, wewe usinisalimie, nitakuja nifanye wao, nimsalimie kwanza Janabi. Sasa wewe usini wao, wewe utanipa mkono kwa sababu ndo masharti ya mganga. Ni kubaya. Majirani, jicho la kumaanina likaanza kufanya kazi. Nilikuwepo. Kimbi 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 paracha cha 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 ja ndege wa Mombasa tukafika. Kidogo kidogo Cindy joto, Mombasa joto, Mombasa. Nikaambia tulia, hakuna cha joto hapa, kilichokuleta lazima ukitimize. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Wewe unasema wewe unaangalia mambo ya wenzako lakini hujiangalie. Subiri hapo hapo. Amali akaja majirani. Alikuja za namna hii. Kumanyoko katulia. Amali huyo. Mtume Muhammad, hii vipi? Kwani kuna tulia wewe. Amali alikuja. Amali. Ah, Janabi. Janabi. Ah, Janabi. Oh, we love you. We love you so much Janabi. We miss you. Sija akijichekesha kama lawa kizamani, akijichekesha za namna hii hapa, lakini anajua mboka yote, anajua mpango wote. Unaelewa jirani hapo? Amal Sonko alikuja namna yake akimuhagi Janabi anajiuliza kwa Kifaransa, qu'est-ce qu'il y a encore? What is going on? Naye pia akijua amepata fan. Si naye pia ni mtu anajulikana celebrity, amepata fan yake. Kumbe hajui kwamba huyo sio fan. Amal Sonko anamkaranga. Yo, hajui kama anakaangwa. Hajui kama anakaangwa kwenye mafuta ya moto, mafuta ya pilau. Majirani kulikuwa ni kubaya, mambo yalikuwa ni mengi. Hapo hapo Sida akazochekesha. Mambo Amali, Amali I miss you. Thank you very much. Hapo madawa yote Janabi amesha wow, zile wow zile. He! Wakaingia kwenye gari. Wakapanga mipango yao yote, namna kutakavyoenda, namna kutakavyoenda. Amali akafanya kila kitu. Sasa tatizo inasemekana kwamba hata mi baba lao nilitajwa humu ndani.
Kwa mujibu wa rekodi, evidence inasema kwamba hata huyu Boskani ananisumbua haki. Haki, hata Boskani mimi ananisumbua sana, lakini nitadili naye. Amali naye akanisengenya hapo. Huyo naye si kuna binti yangu mwa hii nyumba hapa, kuna binti yangu mmoja hapa Boskani alikuwa anamtaka lakini nimemnyima. Huo ni uongo na tuungiwa sheria na sijui kinachoendelewa. Too much information. Kumkundu wake huyo. Huyu mtoto wangu hapana, siwezi mpia Boskani binti yangu huyo, haiwezekani. Nikasema mimi tena saa ngapi? Cindy naye usijali, huyo nitadili naye. Nikasema wa, mambo ni mazito. Mwiti, thank you so much. Huwezi elewa but nasema asante sana, that's it. Mungu akubariki. Kimbi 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 kimbi, unaambia mambo yakaanza. Mambo yakaanza. Amali huyo sasa. Cindy anapandisha sasa. Mashetani. Ah, mashetani wapi? Mashetani where? Cindy. Wanakuroga, wanakuroga, wanakuua. Nawaona, nawaona. Unawaona wapi? Nawaona, nawaona. Nyota imechukuliwa. Inabidi irejeshwe. Nimechukua mama mkwe wako, mama yake Janabi, wajukuu na vitukuu wote wa kwao wapo kwenye sanduku. Hii, jigi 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 ja ji. Nikajiuliza, Mtume Muhammad, what is going on? Cindy naye ako hivi. Cindy akwaza namna hii, anatetemeka, anatetemeka, anasema leo haya ndo mambo ya Mombasa. Ukija Mombasa na kanzu unaondoka na kiremba, ukija na kiremba unaondoka na mambo ni mengi huko. Unaambia Cindy akatetemeka pale. Mwisho wa siku sasa, voice note ya mwisho, Cindy anapanda ndege kurudi nani, kurudi Nairobi. Eti alikubaliana na Amal Sonko kwamba nikifika huko nitakutumia pesa yako iliyobaki. Hey, balance ya biashara, balance ya dawa. Na wapa information before nilete recording tukisikiliza. Cindy mbrrr, akarudi pale. Aliporudi Nairobi amekaa vizuri kidogo kidogo, akaanza mambo yake hapa na hapa na pale, mboka zake zinaenda, akajua biashara inaendana. Hajalipa hapo, hajalipa. Na sijui kwa nini mara nyingi mkienda kwa waganga kufanya mambo yenu, sijui kwa nini hamlipi madeni. But waganga, mganga mwenyewe ana shida zake. Mganga wa kweli ni Mungu. Mpige magoti mwenye kusikia, ambaye hakuoni, ambaye amekuumba na kupa riziki, ni Mungu mmoja peke yake. Mganga pia ana shida kama za kwako. Matapeli, matapeli wote, usimshirikishe Mungu. Thank you, very important. Guys, Mwiti hayuko kwa guest tafadhali. Hayuko. Akiwepo anapandaga mwenyewe hapo. Kidogo kidogo Cindy akaona mambo yake yanaanza kunyoka, mambo ni mazuri, mambo si mabaya, akizunguka akirudi mambo si mabaya. Ghafla huyu hapa basi, ngoja niwapandishie. Nimesema niwapandishie Mwiti kama atakubali, lakini ako kimbikimbi, mimi najua ako kimbikimbi, nimemtumia request. Akipanda it's okay, lakini najua ako kimbikimbi. Kidogo kidogo mambo ni hayo, vurugu za hapa na pale, hakueleweki. Cindy akafunga safari. Sasa kumbe Cindy ana focus na kile ambacho ameambiwa na Amal kwamba huyu mwanaume utamshika akishaingia kwenye mikono yako vizuri na utaenda ushago. Ndio maana walienda safari zao za ushago zilikuwa ni nyingi kwao na Cindy, wakatoka na Cindy wakaenda kwao na mwanaume, wametoka nasikia sio wamerudi Nairobi, I don't know. Yangu iko wapi? Cindy anamwangalia, huyu vipi naye huyu? Huyu vipi naye huyu? Balance where, balance which? Ndio hapo sasa tunasikia leo ameanikwa Cindy. Cindy ameanikwa bila pedi. Tusikilize what happened, tujue kitu gani kinaendelea. Alafu na mimi niweke neno, lazima niweke neno. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito sana.
Oh, hata nimekutumanishia tu hizo tu hizo tu, lakini kuna zile za kuchangamka ndani na kimefanya chenye nizungumze mimi tu. Mimi huwa sipendi kuzungumza, lakini ukinidharau ndo pale nazungumza.
Chumvi lazima.
This lady alinifuata kama analia mpaka akataja Boscan, voice ya kwanza.
Akalia kweli kweli.
Aha.
Akiniambia Amali, mimi naweza hata kujiua.
Eh.
Anapenda sana Janabi.
Eh.
Na alikuwa ni Janabi na ako na mtoto mwingine, akasema niko na baba mwenye nimezaa naye mtoto mwingine, nataka hiyo kiwanja ya huko kwa nipatie.
Ah. Ala.
Nafikiri ako na mtoto mwingine kando pia.
Hapana.
Aliniambia watu wawili. Mimi nikamwambia hata nikuanzie na Janabi.
Eh.
Akaniambia kwamba anataka Janabi arudi nyumbani na apendwe na familia ya Janabi.
Eh. Eh. Mama.
Kwa hivyo atanitumia fare on Monday, mafuta on Monday, niende nikafanya nini?
Ehe.
Niende nikafanya hizo vitu.
Asante.
Juu alisema yogopa kuja nisimchukue kamera, nisimchukue video. Sasa akini text yuwafuta, yani akini text yuani text, alafu mimi nazichukua naziforward kwengine kama evidence, alafu yazidelete.
Eh.
Unaona, hajui kama nimezi save.
Ndio.
Nimeenda Monday, I did what I did. Janabi akarudi. Janabi akamchukua mpaka kwao nyumbani. Mimi naona video zote, anapendwa, anafanywa nini.
Ehe.
Imagine mwisho wa kuisha huyu mwanamke hata hiyo pesa ya mafuta hajanipata.
Eh.
Nafikiri hiyo siku nilikupigia simu na usiku nimekuwa Mavoi.
Ala.
Gari imeharibika. Yeye alikuwa anishikii simu.
Eh.
Nilienda nyumbani kwenda kufanya mimi kwa sababu mimi mwenyewe nenda nikafanya.
Eh.
Na Janabi nimemweka mahali pamoja na mamake Janabi na familia ya Janabi.
Mama.
Unaona?
Amewaroga.
Anasema anataka ndoa. So anti mimi nikiongea waga naambiwa nini Amal anatoa siri za watu.
Hey.
Sitoi siri za watu.
Eh.
Pay me what I did for you.
Eh.
Uone kama nitakuja kuongea.
Ehe.
Pay me for what I did for you.
Kizungu hicho.
Mafuta yangu hujanipatia, nilibadilishwa tairi mbili Voi.
Eh.
Asubuhi mimi naenda kukushughulikia mtu.
Ulikuwa unaniuliza mechanic saa 8 usiku.
Eh.
Ulikuwa unaniuliza mechanic.
Na haya.
Hey.
Sasa mimi
Yeah. Na mpaka nikawaambia mkuwe careful hapo huwa kuna kuwa na simba.
ndo hapo. Niko iliharibikia hapo.
Mali gari yenu iliharibikia. Si nani?
Hata niko na video calls, niko na voice nilizichukua.
Ah. Ehe.
Mwanamke hataki hata kunisalimia salimii wala kuongea ongea, amejisahau kwamba Amali nilimtuma mali fulani akaenda akafanya 1 2 3, bwana amerudi, mother in law ananipenda, amesahau.
Eh.
Hiyo ndio kitu kimenishikisha uchungu mimi Auntie Makio, imenishikisha uchungu, ndio maana nimeongea.
Ni sawa, mimi nakusapoti.
Eh. Ehe.
Cindy, unapataga pesa nyingi sana katika hii mtandao.
Eh, mambo ni mengi.
Ulimtuma Amali, ameenda amekufanyia kazi.
Ala.
Bwana wako amerudi.
Wait. No, stop calling me. Stop calling me. Ni nini tunapigiana saa hizi?
Sawa. Na vile bwana wako amerudi, mbona usimpatie Amali pesa zake? Hiyo yote ingekuja.
Aha.
Hiyo yote ingekuja.
Yeye akiita watu wachawi, akiita watu wachawi, King Master sijui nani.
Hata kwa conversation nyingi tunakusikiza.
Eh.
Mimi nilivyomwambia Janabi akija niite, nataka nimsalimie na mkono hivi, nikimsalimia hivi Janabi atakupeleka nyumbani.
Eh. Eh.
I went straight, my first hand it was for Janabi. Nikamshikilia Janabi mkono hivi, nikamsalimia.
Umekopa mganga Cindy.
Ndio kwenda nyumbani.
Hey.
Amali.
Dawa hizo.
Amali ulienda mpaka Janabi dawa.
Eh.
Nikamshika na mkono wangu.
Niliwaambia.
Na nikajifanya hakuna kitu, hata sikukaa hapo, sikutaka wajue nini inaendelea. Nikashika njia mimi nikaenda zangu.
Too much information.
So mtu
Lakini wewe na Cindy mlikuwa mnajua.
sasa mtu kama mtu mimi namfanyia kitu alafu ajifanya, so mimi nimempini mahali nyota yake iende. Yes, alisema kona nyota.
Eh.
Nyota yake iende.
Eh. Cindy pia.
Aanze kusota.
Eh, hey. Really?
By the way, hukumsalimia mtu hapa influencer. Wewe ungeenda kumsalimia mtu hapa influencer, mtu hapa influencer mgande Cindy.
Eh. Kumbe.
Hiyo siku Mtwapa alikuwa.
Cindy.
Ungemsalimia Mtwapa wa kwanza. Ndio Mtwapa aende angangane na Cindy, hao wangeizana.
Kumbe. Nilijua tu.
Wangeizana hao. Lakini guys, mmesikia Janabi, Cindy alitaka Janabi arogwe na Amali walipanga na Cindy.
Eh. Eh.
Niko na voice nyingi.
First mkono ni wa Janabi.
Eh.
Hata anti sijakumwagia voice.
Funguka.
I have many, many voice mpaka yualia.
Weka zote basi, wacha niendelee kwa hizi.
Ah.
Yualia usiku na mchana mali.
Sasa Cindy, kabla tujaendelea, Cindy, kama tujaendelea, mimi sitaki kuweka hizi voice zako.
Unamkopaje mganga?
Lipa nani sahi hapa hapa.
Mumalizane, tushike story nyingine.
Hiyo Mwakio, nyamaza, nyamaza, sawa, nyamaza.
Mimi naweza kukusikiza.
Ehe.
Leta tu voice nikisema nataka kuenda kuroga Janabi, hiyo tu.
Ah ah.
Hiyo tu ndio nataka kusikia.
Ala.
Wache niweke usikie moja kwanza.
Amala, leta tu voice nikimtumia enda uniroge Janabi.
Voice ulisema ni yeye ni Janabu, uliniambia mwanamume mwenye naishi na yeye anipeleke kwao anipende.
Leta hiyo voice hata before guys, before niongee na huyo Amala ni inbox.
Ukanituma si iko. Order, order. Sasa nakutumia voice zote si nakutumia voice zote sasa.
Sikuwa nimepatana na Janabi bado. Sikuwa nimepatana hata na Janabi.
Mwakio, nakutumia voice zote sasa.
Eh?
Hata akinituma niende Mande na kunitupatia pesa nikaenda nikamfanyia dawa.
Huyo mwanamke anani
Ngoja nikutumie.
Cindy, wacha nikwambie Cindy, mimi nakusaidia kama dadako. Maanake udaku umekuja kwangu mimi nina huruma. Kuna mali kabisa umesema kabisa ushachoka na maombi.
Mambo ni mazito. Ah, mambo ni mazito, mambo ni mazito.
Na ukamwambia utamtumia fuel utafanya nini? Cindy, angalia huyu mama unamdai pesa ngapi?
na hiyo hata is before ona Mwakio, unyamaze.
Mlipe.
Eh.
Nyamaza. Hiyo ni before hata nikutane na Janabi.
Ehe.
Tukiongea na huyu msichana, leta hata date za hiyo nini.
Wa wa wa.
Before ni meet Janabi.
Ndio.
Ndio niliongea kaniambia sijui niende Mombasa anifanyie urogi na mi sikuenda.
Eh.
Cindy, please, malizana na Amali baby.
Niliogopa huyu mwanamke atanianika mpaka akanitumia mafuta.
Eh.
Mafuta yake iko hapa.
Angalia.
Hey.
Angalia.
Alitumia alete tu voice nikisema aende aroge Janabi.
Cindy.
Ah,
Hiyo siku Amala akikuja ilikuwa ni mimi na
Wacha na mimi niseme mbio mbio.
utatuua.
Cindy na Janabi.
Ndio.
Hiyo siku.
Mtu hapo influencer,
Wacha nijiseme.
Eh.
mtu hapo influencer,
Eh?
Ehe.
mtu hapo influencer naongea nikiwa na evidence.
Yes.
Ah ah.
Sawa. Toa ile voice mwenye amenituma Cindy, amenituma Cindy niende kwa babu ataniwekea fuel.
Yeah.
Ongea hiyo voice Mwakio.
Eh.
Haya, wacha niweke.
Eh.
Wacha niweke.
Eh.
Unajua lazima nimejitumia, maanake Amali anaweza zifuta bwana.
Usizifuti, usizifuti.
Nimejitumia. Haya.
Nimekutumia. I went and I did what I did.
Hey.
Haya, wacha nianze.
Wewe we.
Wacha nianze. Guys, till then. Cindy,
Yaani Cindy ukujifunza kutokana na makosa na ukaja ukawachekelea kinyanyakwara. Siku zote chai si chai guys. Hizi chai zinakuja, tunacheka tunalia, but jifunze kutokana na hiyo chai, iwe mbaya iwe nzuri, jifunze. Walivyoanikwa namna hiyo na wewe ukajipeleka kichinjio na the same time. Thank you, very important.
kiza.
Wewe mtu hapo influencer nyamaza.
Cindy, mimi nitakwambia tu.
Maana hata umekuja kwa nani yangu kiniambia nimwage chai.
Before tuende sana,
Chai nimemwaga sasa unaongea nini influencer? Watu kuna kitu ulikuwa unajua hiyo siku nikikuja hapo. You didn't
Mpaka ukanitaja huko nataka kuniroga Cindy, lakini hiyo nao ni ngumu. Ah, mimi nasali sana bwana, hiyo nao nakwambia yani. Ah, sana.
know, you didn't know nothing.
anakusapoti, anakusapoti, anakusapoti.
Oh. Sawa mtu hapo
Anakusapoti.
Haya mambo ni mazito.
influencer pole.
Hapo nyuma yako wewe.
Ah,
Sikiza Cindy, kabla mimi sijacheza hizi audio.
eh,
Ona Mwakio, mi nataka tu voice
Cindy, mlipe tu Amali, mimi naweza futa hii story.
eh,
juu, mi nataka tu voice nikiambia Mala niroge Janabi, hiyo tu.
tuta tuweke.
Hizo zingine tu hiyo peke yake.
Ndio hiyo hapo ukiniambia bwana arudi
Aniroge tu Janabi.
Wacha nicheze hizi audio basi.
nyumbani. Voice hata arudi nyumbani akupende.
Mimi nimejaribu, imeshindikana.
Mlifuliza mganga.
Si ndio hiyo hapo sasa Janabi nilikuwa wewe na Janabi.
Guys, mimi nimejaribu imeshindikana, nimemwambia Cindy amlipe Amali.
Ilikuwa ni bwana gani akurudie? Ilikuwa ni bwana gani akurudie akupeleke nyumbani kwao unampenda?
Diana fuliza mganga.
Ilikuwa ni bwana gani ulikuwa na
Lakini hata Amali si
Cindy
Janabi?
niliona wakati ukimmeet Cindy mlikuwa na Janabi ama alikuwa na nani?
Na sasa alikuwa na Janabi.
Amali
Kila mtu anafuliza mganga. Diana mganga, huyu mganga, Nyakwara mganga, hamulipi madeni.
Mimi nikaenda Monday, sikiona kupigia simu saa napiga simu nampigia sina hata text anijibu, nikakupigia wewe Mwakio unisaidie na fundi, nikaenda nyumbani na usiku.
Eh,
Mbona unashuka?
mnafuliza waganga sana.
arudi, hatuwezi cheza kabla hajarudi. Imagine hata angekuongelesha kulipo story.
Mala alikuja tu sababu ya nini hiyo shughuli, akafanya shughuli zake na hata hakukaa.
Uulize yes, bwana mtoto influencer, si nilikuja hata sikuongea mengi.
Tap tap the screen guys.
Hata ulinishangaa siku hiyo.
Ulikuja hata ukuongea. I said, hey Amal, vipi?
Hata sikumsalimia na mkono mimi influencer.
Ukasema
Alipe.
Only Janabi.
hukunisalamia na mkono.
Ah, ah, siko-host mtu, siko-host
Only Janabi.
Kwani ni pesa ngapi?
mtu.
Lipo malizane na Amali.
I don't co-host.
Sorry ishe.
Na kuna mengi zaidi nitatoa Cindy.
Mimi sijui kublackmail.
Mimi ulinituma na niko na voice hapa ninakutumia anti aliniambia Monday nitakuwekea mafuta. Cheza hiyo voice.
Eh,
Niende.
ala,
Amali, toa chai yote, toa chai yote, kwani ni kesho?
Hii ni aibu by the way guys.
Toa chai yote Amali.
ah,
Alafu tena akanitreat akaniambia mimi tena nikampata mafuta yangu pamoja na nani nikampatia 9,500.
Hey. Eh.
At least hiyo 9,500 mafuta yangu nilipata full cream, nikampatia package. Bado pia ile imani nikajua tu labda atanilipa pesa zangu za venye nimemfanyia, vile nimempa hii mafuta atashikwa na roho ya imani atanitumia pesa yangu.
Ala. Cindy.
Mwanamke hata hana haya. Amenyamaza bado kimya.
Nasema Amani, wajua pia useme hiyo mafuta ulikuwa umepaka nini, akipaka ndo imvurute Janabi, sema kwa
Nicheze.
Nakwambia niko na mengi.
zinamwona hataki kusaidika,
Niko na mwengi.
Najis. Cindy, Cindy.
Sindi nilipe pesa zangu zenye nilikwenda mafuta 6500 from here to Kitui, nikarudi na 6500, hiyo ni 13.
Ah. Eh. Eh.
Mafuta nani dawa nilikwambia it is 24,500, ukaniambia utanitumania hiyo pesa Monday.
Nakufa.
Nikajua uko boss, wacha tu niweke gari mafuta, najua obvious tafanya nini utanilipa.
Mama.
After mimi nimekanyaga Ukambani ndo nikarudi kusalimia Cindy, kusalimia Janabi.
utalipwa.
Janabi akukata siku mbili ndo akakupeleka bara.
Hey, hey. Maia.
Unasikia? Wacheni niwaambie, mimi sitadanganya. Mimi Amali sikujua ameenda kufanya nini, na nilishangaa Amali alitoka tu nyumbani juzi, anarudi tena kufanya nini?
Ah. Mumesikia? Mumesikia?
Amali alinipigia simu usiku wa manane, ameniambia gari yake imeharibika Manyani, mbele ya Caltex hivi kidogo Manyani.
Eh. Eh.
Akaniambia anti mambo, najua kwenu ni Voi, unaweza nitafutia mechanic cause gari yangu imeharibika na mimi sijui mtu huku. Maskini nikamwambia haki dadangu, sijui dadangu, haki I wish ningeweza kukusaidia maskini, lakini nilisononeka kwa sababu walikuwa mahali penye ambapo huwa ni Manitas.
Ala. Eh.
Manitas mahali kuna simba, ndovu, walikuwa wameharibikiwa gari hapo.
Eh.
So Cindy, nakupatia for the last chance. Are you going to talk to Amal right now?
Eh.
Anilipe pesa zangu or else
Umlipe pesa yake full amount.
Unafuliza mganga.
atasota. Anilipe pesa zangu or else sio Janabi atarudi nyumbani kwake, wataachana na atasota till she give back my money.
Mama, mganga kafuliza.
Kwani hampendi Cindy,
Mpaka anipe pesa yangu.
Alipe tu Amal pesa zake, kama si hivyo
mnasema nicheze
Anipe pesa zangu tu.
Mama.
Amal atatoa kila kitu, siri zote.
Kwisha.
Amal, hebu kwanza toboa zote, kwani kesho ha?
Eh, we faint.
Yeye ajifanya yeye ajua. Ako na mtoto mwingine kando.
Cindy?
Aliniambia ulikuwa kwa wanaume ni wawili. Wa kwanza akaniambia atakamwandikishie kiwanja ambao nilizaa na yeye mtoto
Ah.
Wa kwanza ni yule babake mtoto wake.
mwingine.
Mtoto wake. Huyu mtoto wake wa kiume.
Akanambia atakaandikishiwe kiwanja. Hiyo ni voice ya kwanza ndo akataja Bosskhan.
Eh, mimi tena.
Bosskhan venye anamuonea wivu, venye hizo voice zisikize Mwakio utazisikiza.
Nimezisikia yeye. Na amesema atadeal na Bosskhan. Ndio mimi nasemaje?
Atadili na Bosskhan.
Mimi wajua Amal.
Mimi tena. Napitia magumu, napitia magumu.
Amal ni hivi, nimesema hivi, how much unataka kutoka kwa Cindy?
Napitia magumu kwa hii platform.
Mimi sini na pesa ya mafuta 13,000 kwenda na kurudi na 24,500 Z plus.
Eh. Ah ah. Ala. Napitia mazito. Napitia magumu majirani.
37,500.
Eh.
Cindy, utamuingizia mali hiyo pesa kwa sababu sasa ni 503. 515 kama hujamuingizia naweka recordings. 37,500.
Eh.
Utamwekea hiyo pesa. Kama utaweka, andika hapo chini, mimi ni
Unipe nguvu Baba, wakati wote navamiwa. Eh.
voice records because hizi hapa mali ametumia zote.
Ah. Twende nalo.
Hizi hapa zote, hizi hapa.
Twende nalo.
Unaona vile zinafuatana?
Tapuru. Ah ah.
So utalipa hiyo pesa ama umtext sasa hivi umwambie wacha nilipe, maana chai niko nayo hapa.
Cindy. Cindy.
Usipolipa tuweke kila kitu. Malizana na huyu, ama sivyo utapata shida sana, maanake wewe mwenyewe ulipelekwa jina lako, picha yako ya Janabi.
Tuna faint.
Akiamua kugeuzia
Cindy, tuna faint bila kufa. Tunazimia bila nyege kwa haya mambo mazito. Leo ni siku ya 5, mwaka umeanza, mambo ni kimbikimbi every single where every
atakugeuzia tena, maisha yaende mabaya.
skata.
Utalipa ama utalipa?
Ayayaya. Ah, tunapitia magumu.
Cause wale mmekuja nyinyi wenye mnasema mboka saizi mmetoka sijui mahali mmetoka kazini labda.
Ndio
Hamkukua. Nimeweka mbili already. Watu wamejisikililia wenyewe.
society
Unaona? Hata Cindy anajaribu kukataa na ni kitu iko tayari. Si eti ni urongo.
mtupe, tunasubiri evidence.
Ni kitu iko already.
Mtuwekee voice note.
Unaona eh?
Yes.
Na mmeingia kutoka Facebook kumbe.
Ah, Telegram.
Mmetoka wapi? Wakanyari.
Telegram.
Ama mmetoka wapi? Eh?
Mumesikia wale mlikuwa.
Hey. Haki udako itaki uzima.
Eh? It's not hailipi chai. Mimi hata si hivyo, nataka amlipe Amal hela yake. It's not ati to giftini. Hata msisikii mkisema eti gift, no. Amlipe Amal, amlipe 40,000.
Ah.
Because hata hiyo pesa imeka, ampatie Amal kama ni 40,000 yake na story ishe.
40.
Na kama halipi ni cheze.
40,000.
Thank you.
Hey.
Yeah,
Usiseme halipi hatujapata content
Majirani ya kuendagi hivyo kwenye chai nataka nifuatilie mtaratara vizuri, so nipanishe mtu mwingine ambaye ameshapanda sehemu nyingine, nianze mabishano na kuzungumza. Hakuendagi hivyo tafadhali. Yes.
kutoka kwake.
Mganga lazima alipwe pesa zake.
Tulia.
No compromise.
Mganga anadai, tulia usirogwe.
Mtu aende mpaka Kitui aongee na mababu alafu ati asilipwe.
Tulia.
We Amali lazima ulipwe pesa zako.
Ah.
Eh?
Cindy, usiponilipa usinilaumu. Usiponilipa wewe mwenyewe pia uniambia yule mwanamke aliyekugongea gari ulikuwa unataka kumuua kabisa.
Mama.
Niko na hiyo voice mwenye alikugwaruzia gari.
Yara.
Niko na hiyo voice, sijatuma kwa Mwakio hata.
Ala.
Eh?
Eh?
Sijatuma kwa Mwakio. Mimi usiponilipa pesa yangu, my friend, jina yako kwa hii TikTok itakufa.
Na mauaji hapo.
Wallahi mimi nimekuapia.
Na mauaji.
So I have your names. I have Janabi's names.
Yesu na Maria.
I have your pictures, my dear. You cannot play with me.
Yesu na Maria. Eh? Yesu na Maria na Yosefu.
Haizi kataa kunilipa nani mtu hapa influencer mimi tena nilikuja kama
Ala.
nimetoka nani? Niko na operation yangu mpaka toka niambia Amal vile uko mbichi. Unatoka toka aje unakuja hivi aje.
Mbichi.
Ukaona ni influencer.
Imagine. Hadi Amalo, najua ulinishangaza sana cause ulikuwa kwa kitanda umefanywa operation, nikasema Amali ametoka mpaka amekuja.
Mbichi. Wa wa wa.
Hadi hata huku nisalamia kwa mkono, ulienda straight ukasalamia Janabi.
Tapeni guys. Zilikuwa ni dawa, si umesikia?
We Amalo, lipwe pesa zako.
Mimi hata silazimishi, asiponilipa akae nazo.
Eh.
I don't force, I'm not a poor.
Pua tena sikio.
I'm not a poor, but she will search for me. Yes, kuna voice hapo hata Mwakio hajawachezea. Ziko moto moto.
Haya mambo ni mazito.
Hajawachezea.
I'm not a poor. Mimi ni sikio, utajua hujui.
Walipe Amali pesa zake. Kwani ni kesho?
Kizungu umekisikia?
Eh?
I'm not poor.
Amali anazunguka anazunguka, anachoma madawa, anafanya nini, anafanya nini, anachoma mpaka mafuta.
Hapo.
Hey, Amal, na hata ulikuwa mgonjwa, imagine Amal ametoka kwa operation.
Amenililia, Mwakio atasikia hizo voice. Amenililia, Cindy yuanililia.
Huyu anasemaje?
Anasema anaweza faint.
Anti, hebu kwanza cheza hizo recording tena.
Haya mambo ni mazito.
Mm?
Mnatuua, I'm not a poor.
Ata amesema alipi, atalipa.
Ngoja niandike I'm not a
Amal, uchunge sana hizo recordings, asikuja akazitoa.
Ah,
Sawa, asikuja akadelete. Hebu azitransfer kwa nini simu ingine.
mambo ni mazito.
Anti atazicheza sasa hivi.
Siwezi futa. Mimi nimetumia anti, siwezi futa. Si nimeamua chai imwagike. Siwezi.
Azin huyo Cindy anaweza enda kazidelete.
Alikuwa akizidelete na mimi nilikuwa kwa kituma na tuma, alikuwa sisikizi. Kila kituma voice mimi na transfer, alikuwa nilisikiza baadaye.
Cindy, naona uko kwa guest. Tulia nimalize kwanza, nisikize na upande wako pia mwingine, ndo nakuja kwako. Iwinja, Iwinja Nyadhiwa. Iwinja Nyadhiwa. Tulia hapo hapo kidogo, dawa ikuingie kidogo. Yeah. Nakuja.
Akijua nimesoma yuafuta.
Ui, haya mambo ni mazito. Ujitetee. Jaber.
Cindy, kama mimi nazungumza urongo. Cindy, kama hukunituma, kuna voice umenituma.
Hii TikTok hii
Kwanza ilianza na mambo ya Bosskhan.
Nimerudi.
Ah,
Venye anakuandama.
mimi nakuandama wapi tena?
Mimi nimesema Cindy amekataa.
Ndio hii Jamal.
Mimi tena?
Nachezea moja tu yenye ambayo nilikuwa nishacheza kabisa.
Ndo watu wasikie, msikize nyinyi wenyewe. Alafu anataka kudanganya na yeye mwenyewe alienda kumlilia Amali. Sasa wewe kama wewe mwenyewe unajua uko na shida, unajua hata sisi wenyewe tunaona kabisa unalazimisha hiyo ndoa. Lakini sasa shida ni kwamba unataka kumruka Amali. Unajua hiyo ndio problem yenu.
Really?
Mnakuja mnataka usaidizi kutoka kwa mtu, alafu mkianikwa mkikata kulipa mtu mshahara wake, wajua kwa akili yake Cindy anafikiria ati Janabi amerudi kivyake. Na wewe mwenyewe Amali ulienda ukamfanyia hizo tambiko zake.
Tapuru guys. Haya mambo ni mazito.
Nawachezea. So mimi nacheza hiyo moja kwanza yenye Amali ameniambia niweke. Ambapo Cindy umesema ni urongo na ulikuja ukapanda hapa juu ukasema tukuwekee. Sasa wacha niweke. Na kwanza siku hizi nyota yake imekuwa ya mavi. Amali kanyagea kabisa.
Akanyage tena.
Wacheni nicheze.
Sawa, wachana hata hiyo ya mvuto tu ya kuvuta wanaume. Mi unajua nimezaliwa na natural nini inaitwa nyota ile ya natural nimezaliwa nayo. So kitu inanisumbua tu ni hiyo ndoa tu. Huyu mwanaume wangu arudi kwa nyumba.
Haya, unasema si Janabi. Si Janabi ndo alitoka kwa nyumba. Wewe usimwingili, usimwekelee Amali. Amali si pambavu. Amali sio mjinga. Amali si taira. Wewe mwenyewe unataka kugeuza kwa Amali.
Ala.
Narudia selector so that wanaitwaje? Bloggers mwitu, be ready to record. Mimi siendi kukatizia tena. Sikatizi. Naweka tena msikie ndo mrecord full muzuka without interruption. Naanza tena. Selector, rudia.
Nyota Nyechiro.
Sawa, wachana hata hiyo ya mvuto tu ya kuvuta wanaume. Mi unajua nimezaliwa na natural nini inaitwa nyota ile ya natural nimezaliwa nayo. So kitu inanisumbua tu ni hiyo ndoa tu. Huyu mwanaume wangu arudi kwa nyumba, anipende kabisa, kila kitu nasema, kila kitu nasema aninini, anisikilize hivyo tu, hivyo tu, arudi kwa nyumba anipende
Ooh, beautiful. Brr. Yaka. Ya. Mungu abujubuju. Abujubuju ndege ruka. Ashiki shiki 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 ndege ruka. Brr, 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 God bless you my darling. Mungu azidishe ulipotoa. Thank you. Thank you my darling Abujubuju. For support. Mungu akubariki. Thank you. Akuzidishie ulipotoa. Thank you. I'm really grateful always. Thank you. Mambo ni mazito.
kabisa, anipende, anipende, asiwahi niwache. So utaniambia ni pesa ngapi on Monday ndio na withdraw pesa na nikuweke fuel pia.
Aya, hiyo imekatika. Mumesikia ama mjasikia?
Mweke na fuel.
Semeni mahali Amali amedanganya.
Cindy.
Semeni mahali Amali amedanganya. Hiyo ni moja nimwekea.
Unawekea mganga fuel.
Aya, sasa wale wenye mlikuwa mnasema
Hiyo ni chai na evidence.
Unamwekea mganga fuel.
Hiyo ni chai na evidence.
hiyo ni evidence.
Evidence.
Yes.
Amali hajadanganya, Amali ameleta paka na evidence.
Oh.
Twende next.
Cindy, Cindy we lipa tu.
Si amekataa.
Cindy.
Yeah. Cheza next.
Alipe, alipe, alipe. Si amekataa.
Cindy.
Ama guys, wacheni niulize. Can I play next? Because umelipwa Amali. Labda kama Amali amelipwa tukuje tukuharibu maneno hapa. Amali umelipwa 40,000.
Sijalipwa pesa yoyote mimi Mwakio.
Tapuru guys.
Sawa. Kwa hivyo niende next. Watu wamesema may yeah. Next have it. Next have it. Sasa twendeni next. Mnataka kumfanya Amali ya kwezuzu wenu mwaenda mkimkimbilia. Na hata kuna wanaume wengine wameenda kwa Amali. Hii ni funzo kwa wale watu wenye hamumlipi Amali. Ni ile tu tunanyamazia na tunakanyagia.
Mganga wa nini?
Tunajua huwa mnaloga, lakini wacha tu tunyamaze.
Nyamaza mamu.
Vizuri huwa mnalipa on time.
Mamu nyamaza.
Kwa hivyo wacha niende next.
Nyamaza mamu.
Ukikataa kulipa tunakuanika.
Nyamaza
Haya,
Amali, mtu
mamu.
hamtatumia mtu aende awafanyie mijanja.
asipokulipa leta evidence. Hata wao ambao wamelipa, leta evidence.
Hatuwezi, wale wamelipa ni customer wewe.
Wataka umharibie Amali kazi yake.
Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito.
A customer is always right if he or she pays.
We.
But if he doesn't pay, we put her on front of the chalkboard now. Like this one. Twende next. Next.
Amal, hata sijui nifanye nini. Nijue wameniendea tena ati watu wanichukie. Juu hadi I didn't expect that from Bosskhan. Yaani juzi wamenifungulia chai, nilikuwa nimefocus na chapati mboka, then boom, wamenifungulia chai, wananitusi, wananitusi, wewe wewe wewe.
Unashtaki kwa mganga?
So si nikajibu, nikauliza Bosskhan, what is happening? Timi nimempeleka kwa mganga. Hata siwezi jibu hizo ujinga, wacha ongea. Kitu yenye najua nyota yangu iko na iwezi zimwa, wanajaribu kufanya hiyo ujinga. But it's okay. Nitadeal nao tu. I know what to do.
Amesema hapo mwisho kabisa.
Hapo kwa Bosskhan alikuwa sema tukimalizana na Janabi to deal na Bosskhan.
Eh?
Bosskhan tumpatie chuma chake.
Alisema atadeal na yeye. Atadeal na yeye.
Mimi sijui urongo, evidence nimetuma.
Na
Eh?
I don't know to lie. Na ukini kata
Cindy, unanipiga bonge moja la surprise. Ukisikia ile nyimbo nimepigwa bonge la surprise, walikuimbia wewe. Nyamaza mamu, unachonifanyia mambo si kawaida. What is going on? Hii ni bonge la surprise. Nitadili naye, yani hapo unaumeka mkazo. Nitadili naye kim ya. Mungu wa mbinguni unawaona. Sasa lakini wameshajiandika wenyewe huko.
nilipa pesa yangu ndo nakasirika juu I cannot beg while you are the one who came to me to such a kutaka usaidizi kwangu.
Excuse me. Excuse me.
Nyinyi mkiniambia mali umali ni mganga gani, mbona waga yapenda kusema siri za watu? Mbona sisemi wengine wenye amenilipa? Eh? Nasema wale ambao hawajanilipa. Hata nimekuja kusema wale ambao mmenilipa na dawa zenu ziko hapa, nimesema kujeni mchukue.
Hey.
Maanake msije kuchukua hizo dawa na jawaanika pia.
Ala.
Habari ndio hiyo.
Ala.
Andika hao ambao hawajachukua dawa zao.
Ala.
Twende nalo Amali, andika.
Kuna wateja wengine kumbe.
Family ameingia, family wa Trisha. Wa. Mimi siko mna ubaya, watu msini judge. Don't judge me. Nimekumbuka mafuta yangu ya Cindy ameenda nayo ya 9500 full package.
Mama! Yo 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 yo. Mama, jigi jigi jigi. Mba. Mba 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 mba. Dubai by train guys. Hiyo inaitwa Dubai by train. Thank you my darling. Abuju buju. Maadui wanajua ni AI. Thank you so much. I really appreciate you my sweetheart Kinyonge. Mwah. Nakupenda sana. Mungu akubariki, akuweke maisha marefu. Thank you so much. Uko wapi? Thank you.
Nikakumbuka msoto yenye niliteseka pale nani Voi, nikimtumia message anijibu.
Ehe.
Nikapigia anti simu na sikutaka kumwambia anti.
Ala.
Nikamwambia tu, sikutaka kumwambia ni kazi gani nataka kufanya.
Yeah.
Nimeharibikiwa na matairi, imagine. Asubuhi nikanunua tairi mbili, nikaenda nazo nyumbani Ukambani, mahali yenye nilitoa uganga kwa babu yangu.
Thank you.
Nikafika
Ooh, my darling. Sweetheart darling. Oh. God bless you. Shemeji na shemeji, yani ndani kwa ndani. Haya ni mahaba. Haya ni mapenzi majirani. Follow for follow guys. Make sure you guys follow for follow. Na huku kuanzia huku juu mpaka chini mkifollow each other. Thank you, very important.
Nikafanya, nikaweka Janabi kwa chupa, nikaweka mamake na dadake kwa chupa. Cindy akifika nyumbani akubaliwe.
Thank you.
Nilipomwambia ukija Mombasa niite, kuna kitu nitafanya kwa Janabi.
Thank
Nilivyokanyaga tu pale, the first To greet, it was Janabi.
Hey.
Kwa mkono wangu.
Ah, ah.
Sijapatia mtu mwingine mkono. Cindy nilifanya kumuhug.
Hizo ni dawa.
Mtu hapo influencer nilimuhug. Faith Brand nilimuhug. The only person nilimpatia mkono, it was Janabi.
Hey.
Mimi sizungumzaji urongo.
Sasa hapa ndo kuna kitu hapa.
Pesa yangu kama Cindy hautanilipa hii TikTok usije kunitafuta kwa sababu I will search for my money.
Mama.
Na utakosa pa kuangukia, Cindy. Nitakupatia adabu yenye hujaipata. Pesa yangu haiwezi enda kwa bure. Niko evidence ndio hizo hapo nimezileta.
How?
Evidence ya kwenda kwetu Ukambani ni Mwakio nilimpigia simu na usiku.
Eh?
Ukweli ukweli, ile sidanganyi.
Eh.
Mimi sijui kudanganya. Cindy, ukiambia wenzako kwenda kwa waganga, wewe wako wasema tukimaliza Janabi tumroge Boscan.
Sababu Amali nilishangaa.
Eh.
Nikakwambia let's start with this one first. Ndio tumalize ya Boscan.
Narogwa baba.
Utadeal na yeye Boscan baadaye. Na wenye wamekuendea kwa chai, yani ni group, ile group ya Boscan wenye walimuingililia, si ndio group ilikoko iende next.
Niko na swali.
Ah.
Auntie, hebu kwanza ngojea. That is why, auntie, kidogo tu. That's why nilishangaa Amali kuja. Nilijaribu sana ani nini anishike mkono. Amali alikataa. Aliniambia tu ni hug, tukahagiana, nikamhug, nikamhug. Akatoka kule straight akamshika Janabi mkono. Eh?
Yo.
Kumbe hiyo ndio ilikuwa sikuwa najua. Ningeshikwa mkono ingekuwa basi.
Alafu haya, Amali, niko na swali.
Tumbo inaniuma au?
Yes. Amali, niko na swali. Umeona nani Woods ameingia, lakini huyu ni Trisha anatumia akaunti ya Woods. Kuna jambo lake maybe?
Ah.
La nane.
La true.
Ah, Triza hapana.
Woods family.
Woods family no. Triza is a humble girl now.
Okay.
Ulinzi, majirani, ulinzi. Mbwa anasema hakuna kuvuka mipaka hapo. Maenigma, karibuni sana, hapa ni nyumbani kama kawaida, mnaruhusiwa kuingia na kutoka. Uwanja ni wa kwenu hapa, kiujumla mmetawala. Mungu awape riziki ya halali, awalinde, awape afya njema. Thank you very important. My darling sweetheart, asante kwa kunipa ulinzi mkubwa ili hata naogeshwa baharini. Kiujumla naogeshwa nuksi nitoke, maana huo ni ulinzi na kuogeshwa mauganga wasiniroge, maana nimesikia nataka kurogwa huku, mambo ni mengi. Thank you very much. Thank you so much. Haya mambo ni mazito, mambo ni makubwa haya. Thank you.
Okay. Sorry, sorry.
Wewe unataka kumtia Tisha.
Samaki na chapati moja kwa moja, niko Indian Ocean. Too much information. Thank you so much, my darling. Thank you for the gift and God bless you. Mwah. Hiyo hapo. Thank you, my darling. Makofi.
Stress.
Unatafuta chai ya Trisha. We Trisha, Good girl.
Thank you so much. Appreciate you. Thank you.
Lakini mimi sikunywangi chai za watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa ni watu wa nyumbani, so siwezi. Sorry.
Zito, too much information.
Hata ikikuja tu mimi nitakunywa na iangalia hivi, nasema haya haizuru, nasema next, naipeleka next. So saizi ni 5:19. Amal, umepata M-Pesa kutoka kwa Cindy ama hujapata?
Hakuna pesa yoyote nimepata. Mwakio, cheze hizo voice ndo watu wajue mimi sidanganyi.
Hey.
Na mimi nawauliza hapa watu wa comment section, mtanilaumu baadaye ama mtanilaumu? Because nimempatia Cindy opportunity, ameenda kufungua live because anafikiria eti huu mchezo tunauzima. Hatuzimi, angeka tu hapa hapa. Cindy aliharibu nyota yake kwa waganga. Kazi yake ni kupeleka gifters kwa waganga. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Angetaka tunguru iendelee, angeendelea kulipa waganga. Unajua shida ni kwamba waganga wanataka, wazee wanataka. Ukienda na 100, miaka nenda miaka rudi, unafanikiwa.
My darling.
Unataka kumpatia mzee 100?
Thank you so
Udongo. Mzee anataka uende ukianza kupata 100 kwa ulikuwa hauna, amekutengenezea nyota, amekusafishia nyota kutoka 100 na shuti inakuwa 200, 200,000.
Thank
So hapo ndo watu wengi huwa wanatoroka.
Unaona? Na ukitoroka mganga, wewe umejisahau ulijipeleka mwenyewe kwa mganga. Jina lako liko huko, vitu zako ziko huko, matakwa yako yako huko, si matako, matakwa. Yani maneno yako yenye ulikuwa unataka. Wabara, matakwa si matako. Yani matakwa ni nini kwa Kiswahili, kwa Kizungu? Matakwa.
Wish, wish.
Matakwa ni nini? Matakwa ni Matakwa ni nini?
Kuwish kitu.
Si mniambie. Needs. Needs zako ziko needs wame needs wewe.
Masheria, sheria.
Needs wewe nawe wajua Kiswahili, wajua Kizungu wapi? Hata Kiswahili mwenyewe wabatisha. Needs za mtu. Sasa ukishapeleka pale ushajiroga mwenyewe. Kwa mganga huwezi toroka. Wacha nikwambie tu ile ukweli. Na ndio maana unamwona Cindy saizi amechanganyikiwa na maisha. Cindy ni yule hana mvutio tena. Hana. Na mnajua mnafahamu mchangie pesa ziende kwa Amali, Amali azipeleke kwa mganga. Amali mwenyewe ni mganga.
Hey.
Kwa babu yake. Pesa zenu zipeleke huko kwa nini? Kwa kunaitwa cave.
Kef tena.
Ndio mtakuwa maskini hohe hahe. Ndio maana ukishangaa ulikuwa ukipata kila mshahara, badala uongezwe juu, bosi anakuambia umepunguziwa mshahara. Kumbe Cindy ndo amekufanyia majambo na makekes. Na poisha chai, Natasha Lee Styles. Okay, ngoja nikuonyeshe jinsi.
Mambo ni mazito, majirani popote mlipo, naomba mambo ni mazito, too much information. Ra. Cindy uko wapi? Kuna nini?
Kwenye nilikuwa alikuwa karibu.
Aha.
Akuja anipe mafuta mwili yangu ikae poa na anipe mafuta za bure.
Aha. Aha.
Si mimi pia nilikubali.
Ah.
Na unaamini mafuta kama hizo Cindy unapaka kwa mwili yako na mtu anakuja kukuanika vitu kama hii surely.
Imagine vitu za mwezi wa 8 mpaka saa hii.
Sasa angalia kila mtu amekuharibia, anasema umeenda nini kuweka nani mama ya nani kwa chupa, mama ya Janabi.
Amani niko na I swear before God. Mtu ako mpaka na gari 40,000.
Hebu tupa hiyo mafuta.
Kwani
Tupa hiyo mafuta, na kama uko na mounting imwagilie na uflash kwa choo. Usipake hiyo mafuta tena. Hiyo mafuta Cindy usipake. Please.
Hata naenda
What? Ngoja, let me recall. Sio mwezi wa 8, Cindy alikuwa Mombasa juzi. Anyway, yuko hapo, utatueleza Cindy baadaye na kuona uko hapo. Utatueleza. Haya mambo ni mazito haya.
Usipake.
I will never
Tupa hiyo mafuta.
Ni December. Yes.
Yani, hey. Sasa ningeenda kwa mganga angenirecord.
Ni December.
Angenirecord.
Amesema kuna video ulikuwa unamtumia una delete, yeye anatupa side ya simu ingine. Ukidelete yeye anatupa side ya simu ingine. Ndio baadaye sasa venye ulidelete yote hiyo audio ukiongea na yeye ulikuwa una delete.
Ati video. Hizo ni uongo, ni uongo.
Hebu choma hiyo mafuta Cindy.
November. Ni November.
Usiwahi paka kitu kama hiyo tena next time.
December 8.
Siwezi. Juu huyo mwanamke hapana, hata hizo mafuta zako sitawahi. Nimezimwaga zote.
Choma kabisa. Hiyo chupa utupe kabisa nje na fence yako.
Unamwaga mafuta. Odedo tena.
Hata sijui na deal na kina nani.
Odedo.
Sijui hata kaa iko na uchawi. Tangu nianze kupaka hizi mafuta sijui hadi nini zangu zimeanza kurudi chini. God has exposed them.
Wewe uone hata watu wameshangaa, Cindy ulienda wapi? Cindy ulienda wapi? Cindy amenyamaza.
Labda hata tangu nianze kupaka mafuta za Mal Sonko nimeanza kurudi chini.
Na wewe
Mungu amekuexpose.
umerudi chini Cindy. Mimi sikuwa nakujua hivi. Mimi nilikujua ule mtu roju. Umerudi chini, TikTok imenyamaza bwana. Na vile tulianza pamoja kitambo 2021, Cindy bwana.
Hiyo wakati tulikuwa wakati ya baba, imagine Phoebe, hizi vitu wanasema sahii anascriptia Janabi ni wakati tulitoa boli ya King Master alete mpaka date. Endeni muulize date. Ilikuwa ni nirudie Baba JJ. Unakumbuka ile matanga tukidance?
Hiyo video naweza Tukidance na Baba JJ kwa nini?
Nakumbuka.
Tukiwa na Evans. Hiyo wakati ndio nilikuwa nataka kurudia Baba JJ.
Ah, hiyo nao ni uongo.
Sasa sahii anasema ni Janabi ndio nilikuwa nataka kumpeleka kwa mganga.
Sijui kama ni tutajua
Na hata nilimwambia
Na Cindy, wacha nikuambie, hakuna mganga mwenye anakuja hapa nini TikTok anaeleza ati yeye ni mganga anafanya hivi.
I don't judge.
Mganga huwa anacheza chini.
Beautiful. Abuju buju. Thank you for the gift. Jamani, hiyo ni gani? Asante sana. Shukrani sana. Asante sana my darling. Thank you.
Utajua kwa mababu. Wacha nikwambie Cindy, usiwahi tu mtu hapa mwenye anaropoka TikTok alafu anakwambia tikuja kwa mganga fulani ni kuintroduce, alafu anakuja hapa, alafu tena anakuanika.
Ndio.
Mganga huwa aniki mteja wake hata kama mmekosana aje. Sasa si amejaribia biashara hata kama ni mganga.
Sijawahi kosana na huyu Amal mpaka alinitumia mafuta akasema sijui alikuwa anatumia Boscan hizo voices anianike apewe lion mbili.
Mimi
Hivyo ndio alikuwa anataka.
Na mambo ya Boscan, umetaja Boscan mahali Cindy?
Hakuna mahali hiyo wakati akina Boscan walikuwa wananikanyaga.
Mama G G. Ah, ini thank you so much. Yaani kuna gift sijawahi ona dunia nzima tangu na. Thank you so much. Asante.
Na kazi.
Thank you, Enigma.
Sijui kolo. Nikasema mambo ya Boscan mimi siwezi wapatia attention. I can't give them attention. Hiyo kitu nilimwambia kuhusu Boscan.
Ooh, thank you.
I did
Thank you so much.
Wacha nikuambie, hiyo mafuta kuna roho yangu inaniambia kuna kitu imefanywa nini, haters wako kuna venye wameungana maybe na Amali mahali wakapanga hiyo mafuta wafanye nini yako nyota yako ididimie, watu wakusahau. So that's why Cindy, si unaenda paka home umejisahau. Cindy, tujakuzoea hivi.
Darkside unajiita nani? Darkside unajiita nani?
Mnataka tuendelee kusikiliza kwanza before niende kwa Mwakio kwa sababu bado narudi nina nani hapa recording nyingine. Cindy yuko kwa guest hapa. Cindy yuko kwa guest hapa. But kuna vitu haviendani hapa. Tuendelee au tumsikilize? Nitatoka hapa haraka sana. Wait, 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 wait.
Cindy, nao kukupenda tunakupenda. Wakuite mchawi, nyota uko nayo.
Abuju buju Dubai. Thank you so much.
Guys, ati na Cindy is my friend for long long. Nilianza kujua Cindy nikiwa moderator yake for the first 2021.
Sawa,
So me I know Cindy. Hii mambo ya kusema mganga mganga, Cindy huwa anafanya watu wacheke huku. Mimi ni sport Cindy, siwezi kuwa hata ni kama TikTok haiko. So mtu analeta story ati sijui Cindy Cindy, it's very bad. Very very bad.
Which bad?
Very bad.
Wamejianika.
Cindy, next time ukipewa mafuta na mchawi acha kupaka mafuta. Ona vile umetokwa na pimples kwa uso na vile unakuanga na uso smooth.
Mbona si Endelea, mpandishe.
Maya Tieno.
Niko na mtu hapa ananisumbua sana sana sana. Nilienda mahali
Yuko wapi?
Naona lakini mahali by the way. Anataka nilazimishe vitu.
Nimemwona kwa guest, nimempandisha, mbona hapandi? Nimemwaccept, mbona hapandi? Yuko hapo, nimemwaccept. Ooh, thank you. Thank you so much. Nimemtumia hiyo nani hiyo nini hiyo. Hiyo. Nimemwaccept, hapandi. Hapandi, I don't know. So let me continue. I don't know. Sijui.
Hi Cindy, how are you?
I'm fine, Samson.
I don't know. Let's focus.
Angalia Cindy. Let Amal not harass you. Amal is a call lady.
Is a call lady. Hizo story nilikuwa nataka bwana ya baba ya mtoto wangu. Aleti tu hiyo nilisema jana hiyo tu.
Angalia Cindy, just listen to me. Amal, you owe no one an explanation, huh?
You owe nobody an explanation here. Alafu kama Amal ni mganga, mganga akuje internet kutafuta watu.
Narudi kwa Mwakio, wait, narudi, ngoja.
Mganga ni wewe unamfuata.
Kuna kitu natafuta, wait, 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 wait.
Then another thing you should know, Amal in Mombasa is known as a con lady. Amal alifungua chama ya Gulf akakula wanawake pesa.
Nakuja, wait.
Over 300 ladies. Amal is a con artist. So she's using new people here online. Eh?
But this time around it's not about Amal. It's about uganga na uchawi na fitina.
Anaenda anatafuta tu miti shamba huko. Anaenda anadanganya, anamwambia ni mganga. That lady si mganga.
Jamani, jamani guys, tuombeni Cindy. Jamani, mbona anafanyia hivi Cindy?
Mpaka nimemhurumia. Mpaka amekonda.
Yaani juu mbona anamfanyia hivi? Nimeshangaa mwingine hapo comment section, ule msichana ana hata stock, anasema ati sijui Cindy sijui nini. Yeye pia anaenda kwa wachawi. Mbona anaingililia Cindy hivi?
Na venye Cindy amenyamaza.
Aliyechukua nyota ya Cindy tunamkemea katika jina la Yesu.
Nyota irudi. Irudi. In Jesus name. Cindy utawaka. Cindy utang'aa.
Utawaka, utang'aa. Utaomoka kualiko. Guy.
Ala.
Mungu wangu, jamani tuombeni basi comment section.
Huyu si Cindy tunajua. Huyu si Cindy.
Yaani kusema tu kweli Cindy, yani mpaka mapenzi akaenda kuchota maji kwa mto. Jamani.
Ala.
Nyota Cindy irudishwe katika jina la Yesu.
Mambo ni mazito.
Haya si maisha ambayo Cindy anapaswa kuwa anaishi. Mtu ameachukua tunamkemea katika jina la Yesu. Mwenzio mimi watu wasiombi, lakini leo naombea dadangu.
Thank you.
Hello, Cindy mambo. Amemute.
Kitu hata
Hakuna fact. Tusikilize upande mwingine.
Nimechoka, nimechoka. Acha tu nikuje Amal, but I trust you. I will come and I find help.
She's literally crying. He, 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 he. Nyinyi watu, thank you Carol. Nyinyi watu mpaka watu wa US.
Mwambieni Cindy acheze zote, asifiche.
Ala.
Aanze mwanzo ya Bosskhan. Kwanza ya Bosskhan. Alivyoanza ya Bosskhan.
Tulia wewe. Maji wewe. Wenda wapi? Kai, watu wa Amerika. Mpaka nalia. Kai mwadhani Mungu wangu.
Ala.
Haya, next.
Hao wanavaa watu wa
Tuko hapa.
Kitu yenye na nini ati we have agreement, ati lazima nikulipe, ati nikulipe.
Thank you, Maggie. God bless you.
Ati sijui ndio utoe chai, ati unangoja nikulipe. Wewe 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 wewe.
Hapo anasengenya Bosskhan.
Najua vizuri Amal, but kitu ina stress like oh God.
Ngoja. Unajua zimechanganywa.
Kitu yenye na nini ati we have agreement, ati lazima nikulipe, ati nikulipe. Ati sijui ndio utoe chai, ati unangoja nikulipe.
Hapo nilipoonekana na yeye kule, watu wakaanza kusema Amali umempeleka Cindy kwa mganga, kawa waambiwa. Ndo akani voice akaniambia kwamba watu wananiambia nikulipe kabla hujamwaga chai yangu. Tufanye agreement na mapema kabla sijapaga chai yangu. Nikamwambia nani amezungumza hivyo? Ni ile siku nilionekana na yeye ile siku pale. Ndo akanitumia hiyo voice.
Aibu, aibu.
Guys, mnarogwa. Guys, mnarogwa.
Bosskhan mwenyewe Bosskhan mwenyewe kwenda akarogo.
Hawa watu watafanya kuacha kupewa magift. It is not fair to our fellow human beings.
Hey, Mungu. Wow. Wow.
Amali, mute ndo tusikie, una kelele. Mute.
We?
Ehe, next.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress. Venye walianika tu akina Nyakwar na Jennifer ndio inani stress. Na imagine hizo madawa zao ziliwork.
Juu walienda kunigonganisha na King Master. So naona tu like walienda hiyo day ingine tukaachana na King Master hivyo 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 hivyo. Ni kama hizo zina work, but naogopa. Ama naogopa. Unajua sijaifanya hivyo. Alafu then niende watu waone Cindy kumbe anaendanga kwa wachawi. Bado niko 50-50, but nakuamini pia. Nakuamini kidogo.
Ala.
So naweza kuja on Friday, acha tu nifikirie kwanza. Let me. Acha nifikirie Friday naweza come. But niambie.
Nyamaza mamu, mamu nyamaza. Nyamaza mamu. Ah, too much information.
Kama nikuje na gari yangu ama wewe ndio utanizungusha na yako. Nisiharibu fuel.
Ala. Ala.
Sasa guys, mnasema ni za lini?
Hey.
Kwani Amali amemeet na lini Cindy guys? Unajua mimi napendanga watu wenye ambao mko mbio mbio kwa ninio kwa chai. Unajua? Mnajua hata mimi nataka kunishangaza kidogo. Kwani Amali amekutana lini na Cindy? Si ni juzi walikuwa Mombasa, nirudie.
Ilikuwa juzi Disemba tarehe 8.
Tarehe 8 Disemba.
Ilikuwa juzi Disemba.
Walikuwa hata na mtopa influencer. You remember?
Hiyo Yes.
Kiza hiyo ya Boskani sikumtukana, aliniambia Boskani umemtext, maanake kuna mtu alisema ni Boskani. Mara ya kwanza ile kesi ya Nyakwar akaniambia nataka mtoto wangu, nikamwambia Boskani mkundu wake, mbona ananiambia nataka mtoto wangu?
Mimi?
Ache kusema urongo. Maana yake ilikuwa ni status, mimi nilisave jina Bosskhan. Ndo akaniambia hii namba si ya Boskani, ni namba yangu. Ikawa tayari hapo akaja kujua kwamba mimi nimefanya
Munasikia hapo mamu? Mamu, munasikia? Yaani kuna mtu anamtafuta huyo dem, anajitambulisha ni Boskani huko, wanaanza kutongozana huko na watoto wao. Cindy anaongea na Amali, anamwambia hii namba naijua, huyu sio Boskani. Yaani nadiscussiwa every single day everywhere, kwa waganga wananipeleka, mtandao unapigwa shoka, lakini yangu ni kucheka tu, ni kucheka.
Nini nataka kusema siri zake. Yeye kusema Boskani mkundu wake ni kwa sababu wewe uliniambia kwamba nimeketi na Boskani nikamweleza Boskani siri zote. Nikidhania ni ile namba ya Boskani.
Wewe sikuache tusikize yeye, achana na yeye. Mute. Sisi tunataka kujua huyu yeye, wajua yeye ataongea kenye anataka kuongea. Wewe uhitaji chochote. Wewe sijakuona ukikuja hapa ukiomba gift kama yeye. Wacha tusikize hii side yetu, achana na yeye abweke huko.
Tapuru guys, tapuru.
Wacheni abweke cause hapa gifters wake ndo wanataka kusikia. Gifters wake wako hii side.
Ala.
Cause hawezi kuwa convince tena.
Ah, mambo ni mazito.
Gifters wake wako hapo wanataka kusikia what kind of a person she is. Mwenye ambao walikuwa wanafikiria wanamsaidia. Kumbe huyu ni mbaya. So wewe achana na yeye, of course atataka atajifinika na wewe. Do gifters wake wasijue.
Ala.
But wale gifters wenye wana akili wako hapo wanasikiza.
Ni kubaya Enigma, ni kubaya.
Wamechoka kurogwa. Mnataka nirudie? Unasikia hata walikuwa wakiniambia anti rudia. Narudia.
Thank you so much.
Wacheni niwarudie hapa juu kidogo. Kidogo tu ile ya juu. Hii hapa kidogo. Ziko nyingi msijali. Mnataka turudie hipi?
Hiyo hiyo.
Hapa.
Tuwekee.
Watu wa US.
Hapo kwa watu wa US.
Watu wa US tena.
Ama chini ya watu wa US.
Ala, tumefikiwa.
Hapo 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 tu. Au watu wa US.
Tumefanya?
Aya, sawa. Sikizeni tu pole pole.
Kina MUS au watu wa MUS au akina MUS au watu wake wa US. Anataka aweke kwa chupa.
Aya. Aya. Sikizeni.
Ala.
Oh God. I hope nitafind to help.
Thank you, my darling. Thank you for the gift. Yeah. God bless you. Asante sana. Shukran. Ngoja niangalie. Okay.
Nimevumilia hizo maombi mpaka
Ni gani na play?
Thank you.
Nimechoka.
Amechoka.
Nimechoka.
Nani?
Kitu yenye na
Amechoka.
Amal. Hata sijui nifanye nini.
Sijui iko wapi.
Sijui wameniendea tena ati watu wanichukie.
Ah, si hiyo.
Jua kitu yenye na nini ati we have agreement ati
Ah, hiyo ndo huyo hapo ndo tumefika.
Nikuja man, but I trust you.
Achana na hiyo.
Amal.
Achana na hiyo. Watu wa US ni
Sawa. Wachana hata hiyo ya Mobutu tu ya kuvuta wanaume. Mi unajua nimezaliwa na natural nini inaitwa nyota ile ya natural. Nimezaliwa nayo. So kitu inanisumbua tu ni hiyo ndoa tu. Huyu mwanaume wangu arudi kwa nyumba, anipende kabisa, kila kitu nasema, kila kitu nasema ani nini, ani hata sijui nifanye. Amal.
Kuna mile alikuwa analia.
Oh no, watu wa US like oh God.
Hiyo haya.
Oh no, watu wa US like oh no, watu wa US like oh God.
Wanaume wa US.
I hope nitafind to help. Mimi nimevumilia hizo maombi mpaka nimechoka. Nimechoka. Nimechoka.
Much, it's too much.
Wacha tu nikuje Amal, but I trust you. I will come and I find help.
Kwani alikuwa anapelekwa na Amali kanisani.
Kitu yenye na nini ati we have agreement ati lazima nikulipe, ati nikulipe, ati sijui ndio utoe chai, ati unangoja nikulipe. Wewe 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 wewe.
Wacha tuende next.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress. Venye ulianika tu akina Nyakwar na nani na Jennifer ndio inani stress. Na imagine hizo madawa zao ziliwork. Juu
Hey.
walienda kunigonganisha na King Master. So unaona tu like walienda hiyo day ingine tukaachana na King Master hivyo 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 hivyo. Ni kama hizo zina work but naogopa. Amani, naogopa.
Hey, rudi.
Unajua sijaifanya hivyo.
Jifanya.
Alafu then niende watu waone Cindy kumbe anaendanga kwa wachawi. Bado niko 50-50 but nakuamini pia, nakuamini kidogo.
Fire si fire. Ah,
So naweza kuja on Friday, acha tu nifikirie kwanza.
mambo ni mazito. Ah, mambo ni mazito.
Let me Wacha nifikirie Friday naweza come.
Ui.
But niambie kama nikuje na gari yangu ama wewe ndio utanizungusha na yako.
Fire, fire si fire.
Nisiharibu fuel.
Nakwambia ni fire.
Mwakio, cheza ile ambayo amenituma na niende na gari yangu, Manda ataniwekea
Unaenda next. Nataka kuzienda vile vile umenitumia. Sasa hata sikati chochote.
Na amenituma nimuendee, alisema anaogopa nimchukue na kamera.
Naenda next.
Akanituma ataniweka fuel. Anasema nini mambo ya urongo?
Naendelea.
Amefuta zingine kwake.
Next. Wacha twende next. Ama wacha tu niendelee. Naendelea next. Haya.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress. Venye ulianika tu akina Nyakwar na nani na Jennifer ndio inani stress.
Haya. Imesema. Imeka.
Na imagine hizo madawa So Amal, mimi nimekuwa na stress.
Next.
Nimekuwa na stress sana sana sana. Mimi kwa nyota nimebarikiwa sana.
Ah,
Mimi si mtu like ati Cindy ende utafute nyota. Hiyo naona naweza kukwambia no. Ati pale ati kuandika majina ya magifta sijui taja waka, hiyo hapana. Kitu inaniuma ni sasa huyo mtoto wangu, then nikuwe tu na mtu. Nataka tu mtu. Mtu naweza rule.
Kurudi tena.
Nataka tu mtu mwenye naweza rule, nikifanya hivi anafanya like nimemweka hapa. Hivyo tu.
Ah,
Hiyo tu ndio nataka.
ewe
But mambo na nyota, hiyo hapana my friend.
Mamu, nyamaza mamu. 2026 nyamaza mamu. Mtu naweza rules. Hapo ndo nipoishia. Hey.
Hizo maneno zinafanya hata sijalala.
Ah, mambo ni mazito.
Sijalala ma.
It's too much information.
Mimi hata kama umeniambia saa hii niende nipande gari nikuje, naweza kuja.
Haya.
Unipeleka hiyo maneno iishe kabisa.
Ehe.
Ndio mi niko ready. I am very ready.
Eh.
Na uniambie nini inaitwaje? Unabeba nini ya huyo mwanaume? Kama ni picha ama kama ni masuruaru zake ama manguo hivyo.
Guys, follow for follow. Yeah? Wait, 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 wait. You guys follow each other tafadhali. Be fair for another, for each other. Guys, follow for follow, follow for follow for follow, and make sure from MVP from down down there. Muwa follow pia na wao, bila kusahau kama umeingia sasa hivi follow account zangu mbili, backup na main. Thank you so much.
Kitu mzuri. Nitakulipa tu pesa mzuri but
Munaona aliniahidi atanilipa. Munaona aliniahidi atanilipa.
Yes, Kama mtu anapeleka To be honest, kama unapeleka boyfriend yako, mtu bwana yako mwenye anakuoa, then nyinyi magift
Ikifanyika.
Jamani, hii suruali inapelekwa wapi? Thank you. Thank you my darling. Thank you so much. Wewe, suruali ya huyu mwanaume inapelekwa wapi? So now I know. I think I can understand now kwa nini suruali ya huyu ilipigwa picha ya Nyarkwar Janeko. So now I can feel it now. So ikiwa anaambia kwamba anataka hii suruali. Ah, mambo ni mengi haya.
Ni kina nani? Who are you? Of course akiingia pale kwa mganga, unajua anaogopa Amal. Kitu cha kwanza, Cindy wants help from Amal. But now she pretends like she's like ako so careful with Amal, like kumdanganya kusema eti hajaienda kwa mganga.
Follow, guys.
Hizo si vitu zake. And then you can hear amesema si eti napeleka gifters, mimi niko na nyota, but ataka kupeleka mwanaume.
Akaniambia nenda kwa mganga mwingine akufanya kazi.
So upeleke bwana yako kwa mganga.
Ala.
Upeleke bwana yako kwa mganga, alafu nyinyi wenye hamjulikani ndo hawaache, na anapenda pesa. Without pesa atalisha nini ule mwanaume? Na wauliza, without pesa. Ukiingia pale kwa mganga ndo alikuwa anajua anaenda kusema kila kitu. Alikuwa anajua atasema gifters, atasema bwana, atasema
Amesema hapa wanaume wa US. Wanaume wa US. Amezungumza. Baadaye alipoona namuongelesha vizuri ndo akatuma voice ya US sasa. Ya watu wa US.
Thank you my darling.
Anasema ni mwache.
Masuruali za ndani, anti kidogo, masuruali za mabwana za ndani, zile maji zenyu, maji safi zinapelekwa zote kwa waganga.
Thank you so Appreciate you, yeah.
Itakuwa nyinyi magifters, eh? Magifters wote, watu wa US wote, hey, mko tu kwa chupa.
Ala.
Amal, toa siri zote, kwani ni kesho?
Hiyo ya Hiyo voice alinitumia mwanzo. Alafu ndo tukaelewana vizuri, ndo akaanza kusema mimi nataka mambo na wale watu wa US, wale wanaume wa US. Unaona?
Gifters, acheni naongeleshe mimi, ngoja Amali na mtu hapa influencer. Gifter, kama uko na akili usikie. Unaona hao wanasema hajataja gifters. Ni masikini hohehahe. Cause hizo ndo tabia zenyu wakiwa one of them. Cause saa hizi ukweli unasemekana uko wazi. Watu wengi sana hapo huwa wanapelekaga magifters kwa waganga. Sita wapeleki. Ngojeni niwaulize. Cindy anapataga pesa wapi, pesa yake wapi kama si kwa social media? Lakini saa hizi anataka kufuga mwanaume. Ukiwa hauna pesa wewe unaweza taka kufuga mwanaume, unaweza taka kumuongoza mwanaume, unataka kurule mwanaume na una pesa. Pesa
Majirani, don't use those number please. White hat please. Situmiagi 444. Please, please stop. If you want to follow each other, use those white hat please. Tafadhali. Thank you.
Zinatoka wapi? Of course zinatoka hapa. So kama anaweza roga mwanaume mwenye ambaye amemzalisha, nyinyi ndo kina nani? Eh, nyinyi ndo kina nani? So kama we ni gifter wa Cindy, mimi nitakuita mkutano. Jiite mkutano mwenyewe. Usidanganywe na hizi takataka hapa. Thank you Carol. Usidanganywe cause hawa ni wale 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 tabia moja na Cindy. So kama wewe unajijua wewe ni gifter, fungua masikio yako. Hello darling.
Alimute kidogo hapo.
Sikia paka masuruale. Hey, hey. Nyinyi mwende huko mnalalalala ovyo ovyo na watu. Masuruale zenyu zitapelekwa, mtawekwa kwa chupa, picha zenyu, kila takataka zenyu. Kwani ni kesho? Amal, ukileta
But hii dunia haina siri. Siku zote aljaza il ihsan ila al ihsan, na maana yake malipo ya wema ni wema siku zote yani. Lakini ukiwa na utofauti wa hiyo neema Mungu amekupatia then ukaitumia kwa njia nyingine, always Mungu huichukua yani. Na ukiona mtu amekataa kukubali kwamba wakati wa Mungu siku zote ni wakati sahihi, ndio unajikuta unaenda kwa waganga. Guys, mganga sio Mungu. Mganga hana mamlaka. Hiyo ni kuambie tu ukweli. Mganga pia mwenyewe ana shida chungu mzima. Anaishi kwenye kanyumba akaeleweki. Angelikuwa ni tajiri na uwezo na kila kitu, ajigange yeye, ajisaidie kwanza yeye, ajitoe hapo kwenye msitu, anakunya kwenye mifuko, hajajenga hata choo, alafu unakumwomba msaada wewe umwombe yeye ambaye hajisaidii. Mtu ananuka mdomo, hajui hata mswaki unapigwa vipi. Eti unakumpigia magoti, unataka utajiri, unataka hivi, unataka hivi. Si ajifanyie yeye kwanza. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Si ajifanyie kwanza yeye mwenyewe.
Lakini Amal, hii story yote inaletwa watu wakulipe pesa zako.
Adamu na Hawa, Adamu na Eva. Abuju, thank you my darling. Thank you so much. Mungu akubariki. Shukrani sana. Thank you so much.
Amal anataka pesa zake. Amal alipwe pesa zake in good faith. The boss. Amal alipwe pesa zake.
Haya mambo ni
Amal hawezi ganga mtu alafu mtu akose kumulipa. Eh? Amal alipwe pesa zako na kama si hivyo endo chafue kila kitu.
Ala.
Eh? Olipwe pesa zako Amal.
Achafue tena.
Melody, thank you.
Oh, Cindy
Mimi Cindy utaruka kwa kila mmoja. Kama ni mwanamke kweli ungeshuka katika platform ya Mwakio hapa. Mbona umeshuka? Cindy ulinituma voice iko uliniambia utanilipa.
Okay.
Nimefanya, umeenda nyumbani. Mother in law amekupokea, sister in law amekupenda. Ulisema wataka kuwa na mwanamume mwenye anataka kufanya kitu chochote, mwanamume asikwambie kitu. Unafanya chenye unataka, Janabi akwambie chochote juu unampa pesa. Unasaidia mamake.
Ala.
What is that I did? Ulinituma Monday.
Follow, Follow guys, follow each other.
And I went and that day I called Mwakio. Na hakujua ni nini.
Ala.
Continue. Na ndio nimesema mimi I'll just tell you gifters wenye ambao mna gift Cindy mkae mkijua mimi sitaogopa kuambia. Mimi siharibii mtu. Lakini
Unajua alinituma on Monday akaniambia ataniwekea mafuta.
Follow me guys.
Jina langu niko na wivu tena sana, na huko nyuma wivu tena sana.
Thank you for Thank you so much Abu Jubuju.
So kitu mimi naweza waambia ni kwamba hivi wewe kama una akili zako fikiria, pesa ni yako, uamuzi ni wako, lakini ipo siku utakuja kugundua kwa mwenye hauto utasikia, iko siku utakuja kugundua kenye nilikuwa nakwambia.
Thank you. Thank Thank
So let's continue.
Thank you so much.
Aya, twende next.
The first time.
Ngoja nimalize chai.
Twende next.
Ngoja.
Nijaribu kama inaweza work.
Okay.
Oh my dear. Nakuja Friday, acha niangalie ndege ya Friday then nitakuwekea fuel ya kwenye kujua then sijui uko wapi. Mimi siwezi kuja na gari juu nitachoka, nasikia huko ni mbali. Tena leo leo kunake watu wanione.
Naomba kusengenya kidogo, nisengenye sasa. Nyie hamuoni kwamba hapa, so ukiangalia huku na huku kwa namna voice note kutoka kwa Cindy kuingia kwa Amali mganga akimweleza namna eti Jennifer na Nyarkwajaneko mambo yao ni mazuri. So hamuoni kwamba labda naye pia anataka the same, na akijua huku alipoenda kwa Amali, Amali aliwadhalilisha, aliwaanika hawa.
Je, hamuoni kwamba wenyewe hawapendani hawa? Kumbe wana social media inawapeleka speed. They don't like each other. Now I know sasa. Hakuna mtu anapenda kuona mwenzake amefanikiwa hapa, na mwingine anaweza kamuua mwingine kwa sababu ya kitu. Wanaoneana wivu sasa. Now we know sababu asingetoa mfano kwa hawa wengine wawili hawa. Ni maoni yangu, lakini mnipige mawe. Ni maoni yangu tu. Hizi pressure zote, matatizo yote ni competition hizi. Nikiwa karibu na Mungu na huu Cindy siku zote nikwambia rafiki wa kweli ni Mungu, lakini hanielewi. Sasa mwisho wa siku ndio hao wanakuja kudhalilika hapa.
Ngoja sikia, wacheni wasikilize. Kuna mtu amesema fake tea. Ngoja nikupeleke kwa mali hakuna fake tea. Ngoja.
Si ujifunze, mjifunze kuridhika. Kile Mungu alichokupa, ridhika, Mungu atakuzidishia. Tamaa iliua fisi. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na roho nyeupe ya kukubali matokeo siku zote. Mungu aweze kukubariki ikiwa una wivu na mwenzako, una chuki na Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Moyo wako unafikiria nini kwa huyo mtu? Sasa Mungu akikuta na roho chafu, hawezi kukupa mamlaka kwa sababu anajua unataka kuyatumia vibaya. Ridhika na ulicho nacho. Usitamani maisha ya mwenzako. Siku zote wakati wa Mungu ndio wakati unaongea. Maneno ya watu, lana, matusi, kelele, kejeli na kila kitu havina nafasi, havina muda, vitapita. Na hivyo vitu Mungu anavileta ili kukupima imani, kuangalia, je, neema na baraka alizokupa unazitumia vizuri? Kuzitumia vibaya ni pale sasa unapomsahau Mungu na neema aliyokupa, unaanza kupigana vita na watu ambao sasa wamejisahau. Ewe
Ngoja, ngoja. Chainduvia nani moderator? Piga wao mute, usi block. Just mute them. Wasikize udaku without kuongea. Moderator ule anasema chai ndufia, tena anaandika nduflia. Asikae hapa. Mute yeye, usi block. Mute, mute wote wakae wanisikize. Mute them. Mumerogwa mpaka mikundu yenyu nyinyi, hata mwezi ona mbele wala msikio, hata msikii. Kaeni hapa na inarudia, narudia audio. Hi Davinski.
Ngoja.
So mal, mimi nimekuwa na okay my dear. Nitapanga nikuja.
Hapo hapo stop, nimsikize. Nimepandisha. I'm sorry. Kuna mtu kwa guest hapa nataka nisikilize, ni Okaro. Ngoja nisikize kidogo then niendelee. Ni focus akimaliza.
One minute, wacha nitoke hapa kwa ofisi. Yeah, sasa ile wiki, the week before Steve Nice aende na Kenya, Cindy kwanza iko kwa blogs actually. Cindy alikuja kuniongelesha, alafu
Chini ya maji.
Alinipata kwa Steve Nice. Sasa akakuja hapo akapanda. Akanipata kaa niko big screen, akasema huyu mwanamke Okaro anakuanga mrembo but roho chafu, roho chafu, hata haezi rogwa, hata rogeki. Hivyo ndio alisema, na iko kwa blogs. Aliniambia mimi urembo tu ndio niko nayo, lakini niko na very dark heart, hata siwezi kurogwa. So, but that is around the time Amala anasema hizi vitu za watu kupelekwa ugangani, si ndio? Around that time. Yeah, so amekuwa akienda na sijui kama anaangalia gifters wote. Obviously anaangalia gifters wengi. Juu alijuaje mimi sipendeki, sio sirogoki. That's all I had to say.
Pole sana. Uko salama lakini? Umetoroka tena. Haya mambo ni mazito. Vitamini C inatakikana.
Friday, acha niangalie ndege ya Friday then Nitakuwekea fuel.
Hii si nimeshaisikia hii.
Nitakuwekea fuel yako.
Hii nimeshaisikia.
Nitakuwekea fuel yako nikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi kuja na gari juu nitachoka. Nasikia huko ni mbali. Then mi sitaki watu wanione. Ende kwa kahoteli. Hata hizi cheap cheap za 2500 nichukue hata ya 2 days.
Wacha.
Juu nikisema naweka fuel yangu kwenda na kurudi so expensive.
Haya. So hapo unaweza elaborate Amal hiyo story akisema alikuwa akuje, eh?
Alikuwa akuje. Cindy akaniambia naweza mchukua video kama vile Nyakwari na Jennifer.
Okay.
Ndio ile vile audio nimekwambia cheza kwamba atanituma ataniwekea pesa Monday niende nifanye, nikimaliza kufanya ndio akiona mambo amekuwa mazuri, bwana amerudi, familia ya bwana imempenda, ndio atanilipa.
Thank you.
Si ucheze hiyo audio watu ndio waelewe wote. Maana hizo audio nimekutuma
Nataka kuzipeleka vile umenitumia Amal.
Juu chini, juu chini.
Hizi ruka kwa sijui ni sijui ni gani.
Nimekutumia juu chini, juu chini, nimekutumia.
Nazicheza hizi zote.
Ah, mambo ni
Ya Nyakwari ilikuwa ni hapo akata shaniambia hivyo na kanambia Amani, lakini unaweza nianika, naogopa. Naogopa.
Aya, ameshasema. Vile vile umenitumia Amali ndo nazicheza. Mi hata sijachanganya kwa sijui zinasema nini. Tunazisikia hizi sisi wote.
Sisi sina huko hapa.
Sawa. Wache nirudie hapo alafu tuendelee.
Kama nikuja Friday, acha niangalie ndege ya Friday then nitakuwekea fuel. Nitakuwekea fuel ya kunikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi kuja na gari juu nitachoka. Nasikia huko ni mbali. Then mi sitaki watu wanione. Ende kwa kahoteli. Hata hizi cheap cheap za 2500 nichukue hata ya 2 days.
Subutu.
Juu nikisema naweka fuel yangu kwenda na kurudi so expensive. Kweli, hata siku yenye tuliachana na huyo mwanaume huyo sasa wa mwisho huyu Janabi Junior, niliota wanaume wawili wamekuja wamelala na mimi like nawaona kwa ndoto kila siku. Ndoto yangu yani is spiritual. Every time nalala tu nalala na mwanaume, kama si kulala na mwanaume naota watu wananikimbiza. Hiyo ndio kitu naota sana sana, na sasa imechukua miaka. Mimi nitakujia hiyo ndoto mbaya na nikujie hiyo mambo ya huyo mtu namtaka, na uniambie nibebe nini yake, kama ni suruali ama kama ni picha. Aki mimi nimeomba, nimefast ama Sonko, nimefast every time like 3 days. Na fastingi 3 days nikiomba Mungu hataki kujibu maombi yangu, hata kama wanasema ati nini inakuja polepole, ati sijui nini ya Mungu ni polepole. Nimechoka, nime give to up, but naomba tu hiyo maneno isiende social media. I don't want it on social media. Watu sasa wataamini mi ni mchawi na mi hata sijairoga mtu. Hiyo mambo sasa, hiyo mambo ya nini, hiyo mambo ya ndoto mbaya naota kila siku na mambo ya nini, hiyo mambo ya mapenzi tu, hizo vitu mbili.
Hata wahenga hawaamini.
Ya, nimemsearch nimemuona.
Hata wahenga hawaamini.
Aki, life is too short. We. Amal. Hata sijui nifanye nini. Nijue wameniendea tena ati watu wanichukie. Juu hadi I didn't expect that from Bosskhan.
Msinitaje mambo yenu ya ujinga huko, msinitaje.
Yani Juzi wamenifungulia chai. Nilikuwa nimefocus na chapati mboka then boom.
Hii kama amerudia au?
Wamenifungulia Kila kitu ika.
Ngoja.
Hi friend, mambo uko aje? Nakuja huko Mombasa date. Nitakuja 26. Nitakuja 27 I mean. 26.
Follow me guys, follow me, follow this
26th, ni anakuja 27, 28.
Follow me, guys.
Naenda kulipa gari yangu hii loan kidogo.
And follow for follow, follow each other. Follow each other guys.
Then Niko na mtu hapa ananisumbua sana sana sana.
Nani?
Nilienda mahali kila kitu ikakuwa sawa, then naona ana change mind by the way. Anataka nilazimishe vitu, so nataka tu ile inaitwa aje, nataka nipende hivyo tu.
So ni Janabi.
Mimi sitaki aibu kila siku kila siku na change wanaume. So niambie naweza beba nini na nini na nini.
So ni Janabi sasa.
Nikuje nayo yake.
Ni Janabi.
Because I'm ready, my friend. Mi hata nimechoka. I'm very tired. Very tired. Sitakuwa na force vitu every time. Alifungwa by the way. So venye alifungwa hivyo mambo ikaendelea vizuri vizuri. Naona tena ameanza kuchange mind, ameanza kusikiza maneno za watu. So
Oh, hapa pa kuchange mind ni pale lipo. Ooh, my darling. Thank you, thank you, Abujubuju. God bless you. Thank you for the gift. Mnakumbuka ile chai ilimwagikaga? Si mnakumbuka? Jana nikamwambia Janabi amerudi kuishi kwa Mindi, amerudi kwa Cindy, baadaye kidogo akaa ametoka amerudi kwake. Cindy akabaki peke yake, akafungua live na kusema kwamba ana mimba, anataka mwanaume mletee chocolate. Si mnakumbuka? So hapo mambo yalikuwa tofauti tofauti hapo. So ina maana hii issue si mwanaume mwingine ambaye anaongeleka hapa, ni Janabi. Oh, thank you. I know now. Ehe.
Nataka tu nikuje nimuunde tu once for all, arudi kwa nyumba na tuishi hivyo tu.
Hai, wenye mko mnasema si Janabi, si Janabi, sio Janabi. Sali, sasa hilo mnaanza kusema sio poa kuanika. We are continuing. Kako joeni. Si mlikuwa mnasema si Janabi. Kama Amali uko na zingine naomba utupatie. Saizi hata zinajitokeza, kumbe hata alimfunga. Anasema afanyangi hizi mambo. Alisema alienda kwengine, akamfunga. Janabi ile siku alipotoroka akaenda akaanza kukaa kwake. Alishikwa tena na wazimu kwa alitoroka kama dawa iliisha.
Follow each other, follow, follow, follow guys, follow.
Hey, alafu mlikuwa mnasema
Follow, follow. Follow Top Gifter guys, from Top Gifter. Follow for follow each other. Comment section, follow, follow, follow for follow. Thank you.
Kwanza acha turudie audio hii ndo tamu, maana imebaki moja, imebaki moja mwenzangu.
And tap, tap the screen.
Amal tupeze ingine baby.
Hi friend, mambo uko aje? Nakuja huko Mombasa date.
Right, left, center. You send me the evidence is there on Monday. Ukaniambia utaniwekea gari mafuta, unaogopa nikuchukue na kamera like Nyakwara and Jennifer. I went to kwetu Ukambani kwa babu yangu. I did what I did. When I came back, ndio day ulikuja na Janabi Mombasa. Nikashika Janabi mkono. Sikupatia mtu mwingine mkono, only Janabi, and you witnessed it. Nikakuhug nikakwambia baadaye. Hiyo ndio kitu likunong'onezea kwa masikio. Nikashika njia nikaenda zangu. Hata influencer mtu hapa alinisomea akiniambia, "Oh, umetoka theater juzi." I did it for you, Cindy.
Hey.
Ukaniambia petwaje watu familia ikupenda na familia ilikupenda. Mama ke Janabi uko kwa chupa. Sister Janabi uko kwa chupa. Janabi uko kwa chupa. Left, left, right, center. I'm speaking the truth and that's the
Nyamaza mamu, mamu nyamaza. Too much information. Eh?
Evidence. Sikutafuta Cindy, Cindy alinitafuta yeye. Ndo akaniambia nimpatie mafuta ya kujipaka awe mrembo ndo za Janabi azidi kubaki. Nikamwambia Cindy chenye nimefanya kinatosha, Janabi atabaki kwa nyumba na atakupeleka nyumbani. Ndio Cindy kupelekwa bara kwa kina Janabi.
Ala.
Ndio kufua vile kote for information. Cindy usilete urongo. Mimi sitaki kuongea juu niko kwa platform ya Mwakio. Mimi naweza ongea mbaya kushinda. You called me.
Ongea.
You called me na ukiniambia kwamba tukimalizana na mambo ya Janabi tunarukia tunaanze mambo ya Boscan. Tena mimi nilikuambia tumalize ndo turudi ya Boscan. Ukiniambia Boscan na magrupu yake wale wote waliokuingililia kwamba ndo tuwaonyesha, tutajua kile ambacho tutakachowafanya. Nikakwambia tuanze na Janabi kwanza. Sisi tulete urongo, si ndio? Ni mchai mkubwa, na kama unasema hujawahi kwenda kwa mganga unajichanganya. Mwakio mwanamke anajichanganya. Si amesema alienda mahali akafungwa.
Huyo mwanamume.
Akamfunga Janabi, yes. Alienda mahali akamfunga Janabi. Lakini Cindy hawezi kosa kwenda kwa mganga. Tunajua anaendaga kwa mganga. But unajua when she was talking to you, alikuwa anataka
Ngoja Cindy, ngoja, kuna voice nataka nikutumia, hata nitafute. Kuna voice yenye anasema anataka kuandikishiwa kiwanja. Ngoja niende WhatsApp, hata nitoke niende WhatsApp narudi.
Sawa. Ngojeni mimi niwaambie kitu wasikilizaji, watazamaji. Hii mchezo iko, unajua Cindy alikuwa anaogopa nani? Amal.
Okay.
Anataka kusaidiwa, anataka kupelekwa kwa mganga, lakini anaogopa nani? Anamwogopa Amal. Unaona hata anamwambia Amal, nataka nikuje, but now unaogopa vile ulifanya Nyakwar na Jennifer, but ya Nyakwar na Jennifer ilifanya, so still yeye anafanya nini? Anataka kwenda. Sawa, either ni za kitambo, si za kitambo, we don't care. Listen very careful. Wakati Janabi alikuwa ameshikana na Cindy, si Janabi alikuwa ametoka kwake walipokuja Mombasa juzi? Mnakumbuka hata mimi mwenyewe nikifungua live nikipiga kelele nikisema badala ya Cindy apandishe mtoto wake ndege, anaenda kula happy na mwanaume Mombasa. Hata wakati walipokuja na Mombasa na Janabi juzi, so Janabi alikuwa anaishi kwake.
Ele.
Ama nyinyi mmesahau? Lakini wakati alipokuja na Janabi juzi Mombasa, mpaka tukashangaa, tukajiuliza tutajificha wapi, na wakati huo walikuwa wamekosana. Yes, and that is why she was confiding to Amal kuwa Janabi anamsumbua.
Oh.
Na unaona hata ile siku walipokuwa wameketi pale mtu hapa influencer na kuna mama mwingine.
So it means ile live ambayo Cindy ameenda kufungua baada ya hapa ilikuwa ni ya kupoteza evidence au ilikuwa ni ya kutuchanganya tushindwe kufocus huku tuje huku na huku hakuna kinachoeleweka. Ah, now okay.
Na kuna Cindy na kuna Janabi. Cindy was not even happy. She was not. So mkituambia, oh, hizi audio ni za kitambo, hizi audio ni za kitambo, whether ni za kitambo ama si za kitambo, tulikuwa hatujui, kilikuwa kinafanyikana kwa siri, sasa kiko cha wazi. Tumewaambia 2026 tunakula udaku ya wale watu tulikuwa tunauliza, may this God of this person locate me. Wakunyonga walikuwa wanapata simba zao, wakwenda kwa warogi zao zimejitokeza. Sasa nimewaambia shikilieni mkanda, mahali tunaenda ni panono na ni pakubwa na ni papana. Ukicheza utaangukia njiani kwa sababu ya mshtuko, wewe utakuja ushtuki.
Wow.
Ehe, mlikuwa mnauliza mbona God huyu anilocate? Kwa nini gift zinaenda to particular person? Ukiangalia mtu hata hajaosha uso ako na matongore, unauliza mbona huyu mtu anapatiwa gifters? Mimi nimeoga, nimejitararaisha, nimepaka mafuta, lakini mbona sipati gift? Kumbe watu wanafanya huu, wengine wanavua nguo. Eh? Kila mtu auchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu ahukumiwe na matendo yake sawia na matendo yake. So tukikuja kukuongelelea hapa, watu kunyweni chai. So wewe ukiona haikufit, kaa mahali ambapo inakufit. Sawa, sijalazimisha ngurumbembe ya mtu yoyote. Hebu fungueni midomo, hesabu meno. 1 2 3 4 32. Mwingine 1 2 3 una 24. Wewe uling'oa meno, ulipeleka wapi? Kwa sababu ya kula jaba. Hebu tuhesabu 1 2 3 ili sihesabu maanake ameoza. Yaani in short namaanisha nyinyi ni watu wazima, hakuna mtoto mdogo hapa. Na live si hii peke yake. Sawa, kwa sababu mimi nawaambia hivi, mimi nataka nikiongea live yangu hapa nyote mnanisifu, mnasema yes boss. Sawa boss. Sitaki kupingwa, maanake mimi ndo msema ukweli. Na ukikuja hapo ukinipinga, unakula mute, unanyamaza. Yani I will tame your legs. By the way, mnachat na nini na hands? I will tame your fingers. Munisikize mimi. Kama huwezi tame your fingers, I have those powers to do so.
Wow.
Sawa. So wale mnanipinga pinga hapa, moderator, mute them. Let me tame their legs. Kwanza nyie hata mna type na legs. Let me tame your legs. Kama muwezi sikiza umbea, muende mahali ambapo mnaenda mnasikiza huko ndo mnadonjoika. Mimi nataka watu hapa wenye wanadonjoa na mimi. Ehe, are we clear up to there? Thank you. Na mimi hii live yangu sitaki watu wenye ambao hawajaoga. Sitaki watu wenye ambao hawajui perfume ni nini. Sitaki watu sura mbaya. Okay? Thank you very much. Na nataka watu wenye ambao wanavaa human hair. Rachel, I see you. Hi Rachel Otuma. Hi darling. How are you baby girl? Are you good? Nataka watu wenye ambao wanavaa human hair.
Yes, auntie.
50K and above and kwenda juu.
Haya, sasa na wewe mtu hapa influencer, toa maoni. Mimi sijakuja hapa kukubeba pia wewe. Nataka ukiingia kwa live yako pia mwenyewe uwajibike.
Auntie, Auntie, I told you unipatie chance, I talk my mind.
Aongea.
Ukasema nyamaza, tuliza mkundu, nyamaza. Nikasema acha ninyamaze.
Ongea baby.
Nimejizuia.
Haya, unasikia? Hiyo siku nimekaa pale, kuna Cindy pale, kuna Janabi pale.
Nimejizuia.
Mimi ndio huyo na mjukuu na shuta shuta amekula maragwe. Nikasema wewe naye mjukuu tulia. Mjukuu naye kwiri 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 kwiri. Sasa kidogo kidogo Amali akaingia. Nikasema Amali, hali yako hii ambao umekatakatwa juzi hapo na kisu sijui nane, siongelala tu. Akaniambia we mtu hapa niache tu, niko na shughuli hapa, nataka nimalize kwanza ndio nie. Nikashangaa shughuli gani? Shughuli gani hiyo mtoto wetu? Akaniambia we naye nyamaza, ombea itakuwa. Kidogo kidogo nikimpa mkono hataki, nikimpatia mkono tena hataki, ananiambia nipe hug, nipe hug baby boy.
Ala.
Kidogo kidogo akatoka pale akahug Cindy, akapeleka bonge la mkono, akashika Janabi hivi kwa mkono, akageuza mkono, akageuza mkono. Nikashangaa masalamu gani?
Bonge la surprise.
Kwani Amali tena anataka achukue Janabi?
Ala.
Kumbe ni dawa ilikuwa inapakwa.
Ah. Bonge la surprise. Kwani mwaka una nini?
Kwani ni kesho?
Hata mwitie na kushuku pia waendaga kwa Amali. We tutakuanika tu, siku yako itafika. Na micha yako ndo utakunywa.
Follow for follow.
Unajua tunajua hata mtu hapa ni customer wa Amali. Ni vile wewe huwa yuwalipa.
We nikome, muulize Amali akiwa hapa, muulize Amali akiwa hapa, muulize.
We nini?
Ngoja nisikilize maoni kidogo then focus. Mara moja tu kuna akimaliza tashuka, ngoja nimsikilize. Nisikize labda na maoni kidogo kabla niendelee.
Nyamaza mamu, nyamaza mamu. Too much information.
Nakufa.
Ile mbio tunaenda hii mwaka.
Niambie.
Ala turehemu walai.
Mungu ananilinda siku zote.
Hiki si ndio?
Muona fitina iko nje huko.
Ehe. Ama sasa hivi uko kwa chupa, mbona sikuelewi?
Mimi? Mimi niko sawa. Mimi niko sawa alhamdulillah.
Gifters nao wanarugongwa daily.
We? Nipe maoni.
Boscan, acha tu mimi nibaki kuuza dera zangu, sina hata mambo mengi. Wa, nimechoka, nakwambia nimechoka. Hii ya leo nakwambia ukweli, si hata chai ni vodka, nimekojoa.
Eh?
Hey! Yaani naenda hivi kwa choo, naachilia nikirudi hivi nyingine tena mbio.
Ah, mambo ni mazito. Too much information. Ehe.
Leo mchamu.
Sasa nikuulize, Cindy kwenda kufungua live baada ya hii akina Amali wakianikana, unahisi kwa nini alienda kuifungua na kuprovide evidence na huku upande mwingine wakileta evidence?
Umechemka, anajitetea, nataka ajitetee ama hiyo kuchanganya watu, lakini Boscan kuna shida. Unajua before hata anikwe, nilikuwa naona watu comment section kila pahali wanauliza kwani nini imemtendekea ule msichana, kwa sababu pia ni kama alienda huko kusaidiwa, pia mambo ikageuzwa. Kuna venye mambo yake haiko sawa, muangalie, mchunguze vile alikuwa na wakawaka huku kila wakati ni yeye, kuanzia asubuhi mpaka jioni ni yeye. Unaonaje? Labda pia alidhani anaenda kusaidiwa huku. Ule Amal ni mjanja, acheze wangi na si ati natishia watu, ni ukweli.
Lakini kwa nini unahisi aende kwa mtu ambaye ameshaanika watu before then aende the same huko huko?
Ah, mimi naweza sema she's desperate.
Oh, so okay, kwa desperate kwa maisha ya wale wenzake, si ndio?
Umesikia hata anajilinganisha na wale uliwaanika, ndio, lakini ilifanya kazi. Hiyo ni jibu.
Oh, now I get.
So
Hapo nimekuelewa sasa. Okay. So mpaka sasa nani anamuonea wivu mwenzake sasa hapo ukiangalia hiyo group lao hili?
Yeye anaonea wale.
Ooh, thank you. Umepewa baraka. Asante sana my darling. Yeah.
Mama. Sasa Boscan,
Ehe.
akili yangu kwa nimekusikiza sana hii chai yote, nimekaa hapa nimesikiza, hata leo sijauza madera.
Pole sana.
Nikasema kwa akili yangu mimi venye nimesikia, huyu msichana alikuwa anataka ndoa, si ndio? Anataka mtu atapenda. Na mimi naona amesaidiwa akasukumwa kwa ile ndoa, yaani akili yake yote iishie pale mpaka hii kujitafutia na mtoto wake eti anakaa ati tap the screen asahau. Kwa hiyo ni mawazo yangu mimi. Adwell kwa ile ndoa kabisa. Sasa nadhani ni kusaidiwa, ni kama sasa yeye ndiye amefukuzwa, atoke kwa limelight, aingie ingie kwa ile ndoa kabisa, asahaulike. Hivyo ndo
Kwa sababu ndicho alichokiomba kwa mganga.
Ndio.
Una make sense. Endelea.
Mtu amekuwa pale, naangalianga comments zake pale kama mpost kitu nasikia wow, alikuwa anataka ndoa na abaki pale. Sasa imekuwa hivyo walai, mpaka amejisahau hata kazi hiyo ya tap the screen tena harudi. Ukimwangalia yuko sawa, si nimeona hata hizo zenye amerekodiwa ni kama anajitetea, ni kama sijui anasema nini, hayuko sawa kwangi hivyo.
Na mimba kweli ipo au ni mimba ndio imemfanya hivyo?
Sijui, lakini huyo anaweza weka mimba.
E, mimba pia unajua ni kama amepigwa na bomu.
We.
Au ni mimba?
Boscan, unajua nilisikia eti kitu kama imefanywa gizani alafu ikuje iwekwe kwa mwanga.
Huwa haifanyi kazi tena yani, na kuumeumia.
Chupa na mimba itakuwaje? Itakuwaje?
Kwa hiyo unajaribu kusema kwamba hakuna mimba pale?
Inakaa ni kama kuna juu venye anakaa aki Boscan.
Ako nayo. Hata nywele hata nini, yani amevurugika, ako nayo ya. Na ile kumfulisha anavyofua kwenye mto pale kwenye nani pale anafuafua, sio anafanya fanya, yani mapenzi kweli jamani haya.
Ni mapenzi. Ni mapenzi. We.
Hii ni kimbi kimbi. Umeangalia vita, umeona kwingine namna kunavyoenda vita na upigwa left right center. Na sijakosea mtu, imagine from nowhere.
Hii mwaka imeanza mbio. We, hatupumziki.
But so,
mpaka hata utumie wifi msikiti walai, kama una wifi. Kosa chakula usikose bundles. We.
Hilo nalo ni neno.
Wa. Lakini Amala nyama zangu hata angelipo bado angetoboa. Angeanza ile sijui mnasemanga manipulation exactly. Walai.
Oh.
Ni kubaya.
Haya mambo ni mazito. So it means mambo yataendelea kuja na kuja na kuja zaidi yani.
Sasa mimi najua hiyo chupa yenye nani alikuwa ameweka imelipuka. Janabi, we.
Sijui kuna moderator wangu hapa mkubwa alimblock Amali, I don't know why. So aliblockiwaga hapa kwangu long time ago, I don't know what happened, but mi moderator akiblock mtu so na kwa naelewa. Alimblock long time. Ni muda sana. Kwa sababu tayari ukiwa mtu mshiriki, yani una mambo ya kishirikina shirikina mara kwa mara unafanya hivi mambo na hivi na hivi. No, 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 no. Vitu kama hivyo utaki kuvipa kipaumbele, so nafikiri that's why alimblock sasa. Which is yeah.
Kwa hivyo siku hizi mpaka kuna nini, nilikuwa nauliza kama kuna hawa wachawi wanafanya wanga na kwa lipa mdogo mdogo, yani nifanyie nitalipa lipa.
Na kwa nini hawa mainfluencer ambao tunasema ni mainfluencer, ukiangalia wote ambao walienda kwa waganga wanaondokaga na deni la mganga, hawamalizagi deni. Why? We piga mahesabu kwa mimi najua mpaka ukipiga mahesabu ni kama watano wote wameondoka na madeni ya mganga. Why?
Ama hiyo ndo sheria. Alafu umalizie ukiona.
Kenye ulikuwa unataka kama imefanyika yani.
Mwisho wa siku si ndio unadidimizwa. Na mganga wa kweli ni Mungu nani? Mganga
Una bahati wewe Boscan, una bahati wewe.
Kwa nini?
Mashallah, we. Sasa ilikuwa hivi, ilikuwa ifanyikie Kenya, alikuwa nataka ilikuwa ifanyikie ule jamaa wake ule Cobra. Ikishafanyika sasa ni wewe ndo ulikuwa ukuwe next.
Mimi ndo nilikuwa next, wanishughulikie kisawasawa.
Mungu wako alisima baridi alali, Mungu wako si Kamau wala. Hey.
Makofi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Alhamdulillah. Na hapo aliongea kwa msisitizo. Ooh, brrr. Traffic important. Thank you so much, my darling. Inaitwa traffic important. Asante sana, Mungu akubariki na kuzidishie hapo ulipotoa. Very grateful always. Thank you. Na nikuulize, na hapo unasikia kwenye rekodi hapo alipoongea kwa uchungu na akisema kwamba huyo nitamshughulikia kisawasawa. Na najiuliza
Ukimkanyaga hakuwa na nini, hakuwa nadhani unaweza. Alafu akakuwa pia ameongea watu wakumuunga mkono, akajipata peke yake. We
hapa ni mazito.
Karogwa.
Nafikiri Nyakwari alipo Nyakwari Janeko na mwenzake Jennifer watakuwa wanacheka ambavyo hawana.
Wanakunywa
Watakuwa wanacheka ambavyo hawana. Haya mambo ni mazito guys. Anyway, too much information. Malakibe pia unaendeleaje? Mguu na huu mguu wako vipi?
Napambana sasa, naona ikipona pona naweza simama, bado nauza bidhaa zangu mimi sijui mbona niko mimi natosheka na kidogo changu Boscan. Utawahi niona. Utawahi.
Mungu akufanyie wepesi. Mungu ni rafiki wa kweli bwana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.